Upya tena. Napaza sauti yangu nikiamini ya kwamba upo, upo na utaendelea kuwepo, unaishi na utaendelea kuishi. Umetusaidia mchana na usiku, umetusaidia kila inapoitwa leo. Umekuwa msaada juu yangu, umenipa faraja wakati nakosa faraja, umenirejeshea afya wakati afya imepungukiwa, unanipa amani wakati amani imeondoka. Ninaamini ya kwamba upo, ninaamini ya kwamba RohoMtakatifu upo, ninaamini kwa kuwa wewe upo RohoMtakatifu, ninaamini ya kwamba upo katika jina la YesuKristo. Kila mtu mwenye pumzi aseme amen. Piga Yesu makofi makubwa sana. Ongeza makofi makubwa juu ya wana wa Asafu, ongeza makofi makubwa sana mbele za Bwana. Mungu ambariki sana Steve, ametupeleka leo mbele za Bwana. Amen. Naomba ukae kwa dakika chache. Mungu ambariki sana Steve. Hebu sema amen. Ninachompendea Steve, akilichaji anga la mahali hapa kwa uwepo wa RohoMtakatifu, chaji huwa inakuwa kweli kweli. Akilichaji anga kwa uwepo wa RohoMtakatifu, anga huwa linatulia kweli kweli. Hebu sema amen. Na Mungu atukuzwe sana. Tunamsifu Mungu kwa kuweka kipaji hicho ndani yake. Amen. Tunamsifu Mungu kwa kuweka kipaji kikubwa sana ndani yake. Amen. Sasa Mungu amenipa neema tena leo tuje tujifunze vita vya kiroho. Ujumbe wangu leo unaitwa vita vya kiroho. Lakini kabla hatujaenda mbali, kuna mambo na maswali kadhaa ambayo natamani kila mtu, sijui utanijibu. Jambo la kwanza, wangapi wanaamini YesuKristo alikufa? Alikufa. Ukiona mtu anyoshe mkono juu, hana la heri wala la shari. Amen. Tunaamini YesuKristo alikufa. Nisikilize. Unajua mimi ukiona nimetokea ujue nina ujumbe wa Mungu. Hakuna jambo ambalo linashindikanaga. Yaani nikuhakikishie tu. Ukiona siku sijaja sina ujumbe. Mungu ameweka ujumbe ndani ya mtu. Kwa hiyo unajua nikwambie kitu kimoja. Ukiona mtu anayekosa ujumbe huwa anaongea matakwa yake peke yake na akili na ufahamu. Mfano, twende kwa mfano kuna nyimbo za Bongo Flava. Wimbo ukimkuta msanii anaimba, ana sauti nzuri. Mfano mimi nilikuwa na watu zamani walikuwa wanasali kanisani. Kwa mfano kuna mtu mmoja anaitwa, no, nisimtaje jina, ni mwimbaji mzuri sana, anaimba sana. Sasa anaimba Bongo Flava. Alikuwa ni mwana wa Asaf kanisani. Alikuwa ni mwana wa Asaf. Bongo Flava msanii mkubwa kabisa. Ana mume wake mmoja sijui anaitwa Bili nani, Bili nani, utaelewa huko huko. Hebu sema amen. Alikuwa huyo dada ni mwimbaji wa kanisani. Hebu waza. Kanisani alikuwa anaimba utukufu wa Mungu unafanya nini? Unashuka. Ila baadaye akaamua kwenda kuimba Bongo Flava ambapo akiimba utukufu wa Mungu haufanyi nini? Haushuki. Unawatia tu moyo watu, hakuna msaada unaowasaidia. Unamtia mtu moyo tu, unamwambia songa mbele, hakuna msaada unaofanya nini? Unaomsaidia. Ile akiwa anaimba huku kiroho, akiwa anasema raba kapashanta au anaabudisha, utasikia kuna nguvu ya ajabu ndani yake. Utasikia kuna mamlaka fulani, utasikia amani ndani yako. Mungu anazungumza kupitia yeye. Hebu sema amen. Ila ukimkuta anaimbisha Bongo Flava, ni kweli anaimba vile vile na kwa sauti nzuri, lakini haimpi Mungu nini? Utukufu. Anatumia akili za kibinadamu. Sisi tunaelewana? Akili za kibinadamu. Yaani anatumia tu akili za kibinadamu. Hebu ngoja, kwa mfano, Shetani ni kiumbe ambaye ana uwezo wa kupumbaza hata mtu ukiwa na akili timamu, ukaimba kitu ambacho hakina akili timamu. Mfano, nitolee mfano. Kuna wimbo mmoja huwa nausikia kwa sababu mimi naishi duniani, siishi mbinguni. Mimi naishi wapi jamani? Duniani. Kipita unasikia acha nilewe, acha nilewe, sijui na nini nini. Unakuta mtu anaimba kabisa hivyo, na unakuta mtu mzima, baba ana watoto 8, 9, 10, anaimba hiyo nyimbo. Acha nilewe. Anageuka kidogo anaenda. Muda mwingine mpaka anatoa macho namna hiyo, unakuta anafanya hivi. Hiki ni kitu, yani kuna namna ambavyo mchungaji Ukitumia akili ya kibinadamu hauleti matokeo mbele za watu, ila ukitumia ufahamu wa Mungu, Mungu anataka uzungumze nini, useme nini, ndio maana watu wanapata solution ya matatizo yao. Hebu sema amen. Kwa hiyo unaponiona nimekuja, sijaja kwa sababu nina experience na kufundisha, sijaja kwa sababu nina uwezo wa kusimama madhabahuni. Nimekuja nikiamini Mungu amewaleta watu katika nyumba hii, ndio hao wanatakiwa kuguswa siku hii ya leo. Hebu sema amen. Hicho ndicho ninachokiamini, na nikamwambia Mungu, fanya vile upendavyo. Wakati nakuja nikasikia ujumbe unaitwa vita vya kiroho, na nikakuuliza swali moja, wangapi wanaamini Yesu alikufa? Wote mkanyosha mikono. Lakini waliomuua Yesu ni wakina nani? Waliomuua Yesu wakina nani? Mzee Hamisi unamjua? Waliomuua Yesu. Waliomuua Yesu Wayahudi. Wayahudi. Hivi unajua Wayahudi kwanza ni viongozi wa kidini. Hebu sema viongozi wa kidini. Viongozi wa nini? Wa kidini, ambao ni wakuu wa makuhani na waandishi wa sheria na wazee, walimshtaki Yesu wakidai anakufuru na kuwachochea watu. Wakampeleka kwa mtu mmoja anaitwa Pilato, wakampeleka tena kwa mtu mmoja anaitwa Herode wa Antipa, wakampeleka kwa askari wa Kirumi. Yote hii ni kusababisha huyu Yesu aonekane mbele za watu kuwa anakosea na aonekane mbele za watu kuwa anapotosha. Sasa kuna jambo ambalo lazima kama mtu wa Mungu na kama una maarifa ya kimungu lazima uwe na uwezo wa kuwaza. Hawa Wayahudi ni wakina nani? Wayahudi ni watu mojawapo ambao wanaamini katika Mungu. Hebu sema amen. Wanaamini katika Mungu na wanatumia sana maandiko ya kwenye Biblia. Hawa Wayahudi wanaabudu. Hawa Wayahudi unaowaona kwenye Biblia wanaamini kwamba Yesu atakuja. Yaani sio kwamba hawaamini kuwa Yesu atakuja, ila wanaamini kuwa Yesu atafanya nini? Atakuja. Alafu ni ambao anasema waandishi pamoja na wanasheria ni watu ambao walikuwa wanasimamia misingi ya Musa, yaani misingi ya mtu wa Mungu ambaye alikuwepo zama na zama, wakaishika ile misingi ya ile neno ambalo wako nalo. Ndio maana wao walikuwa ni viongozi wa kidini. Lakini hawa, kwa nini asiuliwe Yesu na wachawi? Hebu waza, kwa nini wachawi wasiungane kikao wakasema Bwana tukamuue Yesu, tukamuue Yesu, yani tuungane jamani, tumechoka, Yesu anatuzalilisha, anawafanya watu wenye vifafa wanapona. Siku moja Yesu ameenda kwenye nyumba ya Bwana, kwenye sinagogi. Alipofika kwenye sinagogi akasoma baadhi ya maandiko, akasema Roho wa Bwana juu juu yangu. Watu wote wakashangaa, wakasema anawezaje kuyasema maneno haya? Na maneno haya anayeweza akayasema ni Masihi peke yake. Baadaye anaendelea anasema, nimetumwa kuwatangazia waliofungwa wapate kufunguliwa. Anamalizia tu wale wale wa kwenye sinagogi la Mungu, yani kanisa la Mungu, wakasema Bwana, tumchukue huyu baba kwa sababu anakufuru. Tumchukue huyu baba kwa sababu anakoelekea anaelekea pabaya, atakufuru na ataharibu watu. Watu wa sinagogi wakamchukua Yesu wakasema, twende tukamtupe mahali ambapo huwa tunatupa. Yaani wakataka wamtupe mahali ambapo huwa wana kawaida ya kutupa, na wakitupa mtu huwa ana kawaida ya kutokupona. Hii tupe picha, adui anayekutafuta hatoki mbali. Hebu sema amen. Adui huwa hatokei mbali. Vita ulionao usizanie adui anatoka nje ya eneo lako. Magonjwa unayopitia sio kwamba yanatoka nje ya eneo lako, sio kwamba taabu unayopitia inatoka kwenye nje ya eneo lako, ni mule mule ndani. Leo tutatuma moto kwenye kila kichaka, ili kile kichaka aliyejificha atoweke, hata kama ni ndugu. Ukiona tu tunarusha makombora, watu wanakuzania zania, wanakuongelea vibaya, ujue tumegusa penyewe, na leo tunagusa penyewe kwa jina la Yesu. Hebu sema amen. Hii tupe picha, mwanangu, unahangaika sana na kila mtu unamuona kuwa ni adui. Adui hatoki mbali. Adui anayechochea magonjwa hatoki mbali. Adui anayesababisha mateso hatoki mbali. Wewe ujiulizi, Yesu kipindi anamponya mtu, watu wakamfuata wakamwambia hivi, hebu sema amen. Wakamwambia, unawezekanaje ukamponya mtu siku ya nini?
Wameishika sheria ya nani? Ya Musa. Mimi na mashaka Yesu kuna dini moja ilimuua. Ndio hao wa leo. Mimi nimesema tu. Kwa sababu waliomuua walimwambia ashiki sheria ya, sikiliza, ashiki sheria ya, umesema wewe ashiki sheria. Wakamwambia wewe kwa nini ushiki sheria? Na waliomwangamiza ni kwa sababu ashiki sheria ya CCM. Mimi sijasema ni Mzee Hamisi. Sasa unaanza kwanza, kwa nini Yesu? Watu wanatokea, watu wa karibu yake ndio wanampiga vita. Hii tupe picha. Wakati nakuja Mungu, nasikia sauti ndani mwangu inaniambia adui hatoki mbali. Hebu sema adui hatoki mbali. Sasa kuna mambo ambayo lazima tujifunze kabla ya kwenda vita vya kiroho. Fungua pamoja na mimi kwenye kitabu ambacho pendwa sana huwa tunakisoma mara nyingi, kitabu cha Waefeso sura ya 6 na mstari wa 12. Mimi najua hata kabla ya kukisoma wewe umeshakijua, lakini tulia, kwa sababu mimi ndio mhubiri, nikusomee tena. Mwingine anawaza, baba, hicho kitabu Biblia inasema kwa maana kushindana kwetu sisi, wakina nani hao? Wakina mama mengi, kushindana kwao wao. 12. Naomba tazama mstari wa 10, inasema hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uweza wa nguvu zake. Vaeni silaha zote za Mungu mpate kuzipinga hila za shetani. Hila ni ujanja ujanja. Hebu sema ujanja ujanja. Ujanja ujanja. Ukimwona mtu ana ujanja ujanja, anasema kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali juu ya falme na mamlaka, na juu ya wakuu wa giza hili, na juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Mstari wa 13 inatoa maelekezo, inasema kwa sababu hiyo twaeni silaha zote. Hebu sema twaa silaha zote, sio moja, zote. Anasema twaeni silaha zote, anasema zote zote za Mungu, mpate kuweza kuishinda siku ya uovu, na mkiisha kuyatimiza hayo yote kusimama, basi simameni hali mmejifunga kweli viunoni mwenu na kuvaa diria haki kifuani mwenu. Hebu sema amen. Hapa ni maelekezo Mtume Paulo anayasema, anazungumza mambo makubwa sana, anazungumza Bwana, kumbe tunaenenda katika mwili, na tunavyoenenda katika mwili hatufanyi vita vyetu kwa jinsi ya mwili, bali vita vyetu sisi ni katika ulimwengu usioonekana, akiwa na maana ya kwamba ulimwengu usioonekana, yani ulimwengu wa roho. Hebu sema ulimwengu wa roho. Hebu sema ulimwengu wa roho. Na ukianza kuangalia unaona Mungu anakwambia vaeni silaha zote. Silaha zote. Kwa mfano, anaposema neno silaha zote kwenye Biblia, wewe unaelewa nini? Natamani sana leo Mama Yohana, ukisikia neno mama nani, mama nani? Nani amekaa nyuma hapo? Mama Priska. Ukisikia neno silaha zote, Mungu anamaanisha silaha gani yani? Anamaanisha nini Mama Yohana? Anaposema vaa silaha zote, silaha gani sasa anapokuambia? Upanga, shoka. Upanga, shoka, nyundo, silaha zote za kupigana katika ulimwengu wa roho. Besa? Kiaje sasa? Amen. Mama Yohana, Mama Priska. Mama Priska nakusubiri. Unaposikia mtu anasema neno la Mungu, hapa anasema vaeni silaha zote za nani jamani? Za Mungu. Kuna maana. Kwa nini anasema mvae silaha zote za Mungu? Kuna andiko linasema neno la Mungu ni nyundo.
ivunjayo mawe vipande. Sikiliza, hebu sema vipande vipande. Alafu tena inakuja nasema neno la Mungu, imeandikwa neno la Mungu ni upanga ukatao, unakata mbele na nyuma, yani ukifyeka na ukirudisha hivi tena unafanya nini? Unafyeka. Alafu tena neno la Mungu lingine ni nini? Ni nini? Akawaita wanafunzi wake 12 akawapa mamlaka juu ya nini jamani? Juu ya nini jamani? Juu ya nini? Juu ya nini? Hapa tuna nini? Akawaita wanafunzi wake 12, Yesu akawapa mamlaka juu ya pepo, wawafanye nini? Wawachukue wawaweke ndani, wawafanye nini? Mama Yohana, tupe andiko lako moja unalolijua la vita. Andiko moja la vita. Nipe, simama. Andiko lolote la vita. Mama Yohana, changamka. Mama Yohana, una andiko lolote? Lolote? Sema hilo andiko linasemaje? Tumpigie makofi. Hilo ndo nini? Hiyo ndo silaha. Lakini hiyo silaha ni nini? Nyundo. Hebu sema nyundo. Mama Yohana, hapo andiko lolote la vita. Tumpigie makofi. Huo ni nini? Upanga. Monica, tupe andiko.
Imeandikwa, damu ya Yesu imenena mema, nami najua damu ya Yesu kuwa mkali kwako.
Imesha nena mema. Tumpige makofi. Damu inenayo mema. Mwingine vumilia.
Imeandikwa,
Safi, moto ulao. Piga makofi. Mwingine nani? Rose.
Na wakamshinda.
Safi. Nao wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo. Mpige makofi. Sasa hiki ndicho anachokisema sasa Mungu. Anasema hivi, Mama Yohana, ingawa unaenenda katika mwili, vaa silaha zote za nani? Za Mungu. Ina maana upanga beba uwe nao. Ina maana shoka beba uwe nayo. Nyundo ivunjayo mawe vipande vipande na yenyewe ufanye nini? Uwe nayo. Alafu anasema, kwa nini anazungumza hivyo? Ukisoma kwenye kitabu cha Luka sura ya kwanza, tuanzie kitabu cha Luka sura ya 4 mstari wa kwanza, inasema naye Yesu hali amejaa RohoMtakatifu alitoka kutoka Yordani akiongozwa na Roho muda wa siku 40 nyikani, akijaribiwa na Ibilisi katika siku hizo zote. Alikuwa hali kitu, na ilipotimia akamwambia, ikiwa wewe ndiwe mwana wa Mungu. Anasema hivi, ikiwa wewe ndiye mwana wa Mungu, liambie jiwe hili liwe mkate. Yesu akamjibu ya kwamba mtu hatoishi kwa mkate tu. Akampandisha juu, akamwonyesha miliki zote za ulimwengu kwa dakika moja. Ibilisi akamwambia, nitakupa wewe hii enzi yote na fahari yake, na kwa kuwa imo mikononi mwangu, nami humpa yeyote kama nipendavyo. Anazungumza, shetani anazungumza ukweli. Hebu sema ukweli. Unajua anasema ukweli, anasema hivi, mimi humpa yeyote. Anasema na hizi mali ni za kwangu. Kwa nini Yesu Hakutaka kujibizana kwamba wewe unasema hizi mali za kwako wakati hizi mali ni za Bwana. Kiuhalisia shetani ndo mungu wa ulimwengu huu. Sisi tumeelewana? Ndo mungu wa ulimwengu huu. Kwa nini kuna muda unaomba alafu kuna vitu unaona kama hakuna kitu yani unachokiomba? Kuna muda unaomba usikie hata amani ya kwamba umeomba. Kuna muda unaomba kwa afu unaona kama maombi yamekuwa mazito, kwa sababu shetani ukimwendea kimdomo mdomo, yani ukafika kumwambia kwa mamlaka, ukasema kwa mamlaka ya damu ya Yesu, shetani anakusikiliza, anajua kabisa kwamba kwa mamlaka ya damu ya Yesu, anaelewa kwamba damu ya Yesu inafanya nini, ina mamlaka, anatulia. Ukifika kumwambia ninaamuru kwa jina la Yesu, pigwa kwa damu ya Yesu, anaweza akakuangalia mara mbili mara mbili mpaka mara tatu, alafu kamwambia shetani, wewe ni mjinga kweli kweli, wewe shetani ni mjinga kweli kweli, na kwa nini umefunga watoto wangu? Kwa nini umechukua ndoa yangu? Kwa nini umesababisha maisha magumu? Kwa nini? Ninaamuru achia. Shetani haachii. Kwa nini? Shetani haogopi maneno yako. Shetani kila unapomfuata shetani, na yeye anaangalia kwenye Biblia, katiba yako. Je, unachokisema kimo? Hebu sema amen. Yaani unachokisema wewe kimo? Yaani wewe, kuna mwingine hata akiwa anaomba hatoi silaha hata hiyo moja. Mbingu zinasema ukiwa unaomba beba silaha zote. Silaha zote unasema nini? Hata kama NenoLaMungu lijui vizuri, wewe unasema tu imeandikwa, NenoLaMungu ni upanga ukatao kuwili. Pale kwenye ulimwengu wa roho umeshashika upanga. Shetani anakaa mbali, anajua huyu sheria na anajua kinachotakiwa kiwaje, anajua nini maana ya kuomba. Ukifika ukamsemesha hivi hivi, na yeye anakuangalia. Hebu waza kwenye kitabu cha Ayubu, kwa nini shetani na Yesu, shetani na Mungu wanaongea? Alafu baadaye Mungu anamuuliza, kuna mtu hapa leo tukimwambia kutana na shetani leo, kutana na shetani leo, tumwambie leo ukutane na shetani, siku ukishukiwa na mkuu wa anga. Mimi nilishawahi watu ambao ukikutana na mkuu wa anga wa eneo, yani kwa mfano unapiga ukasema napiga nataka nikutane na mkuu wa anga, uwe na mission, nataka nikutane na mtu fulani, unapiga. Ukipiga mkuu wa anga huwa haji kama jini mahaba. Hebu sema amen. Yaani haji hivi akaja akakutokea ukasema sasa limekuja lijini mahaba linatisha, limekuja baba likanikimbiza. Sio jini mahaba. Akitokea mkuu wa anga ni mnaongea kabisa hivi, anaweza akakwambia unataka nini? Anaweza akasema kwa nini unatusumbua? Kwa nini mpaka uwahudumie? Kwa nini mpaka uwasaidie? Yaani kuna mazungumzo. Na wewe sasa hutakiwi kumwonyeshia huruma ya kusema kwani wewe huna huruma na wanadamu? Hapo umeshindwa. Inabidi wewe umpe, umwambie juu ya maandiko. Akikwambia je, wewe kwa nini unataka mali, unataka ujenge, wewe nyumba ya nini? Wewe unatakiwa na wewe umpe andiko. Unamwambia Bwana, fedha na dhahabu vyote ni vya Bwana. Unashangaa anarudi nyuma yeye mwenyewe. Akikwambia tena kwa nini unataka ndoa, unamwambia, unampa andiko, unamwambia Bwana, si vyema mtu aishi peke yake. Anarudi nyuma tena, anajua jamaa linajua maandiko. Unataka ugonjwa ukuachie, imeandikwa, kwa kupigwa kwake mimi nimepona. Shetani anaondoka mwenyewe kwa sababu anajua unajua sheria. Hebu sema amen. Hebu sema amen. Sasa tuna watu wengi ambao wanacheza na shetani. Hana chochote, anakapanga kamoja, anapita mahali ambapo pana makombola 1000 na kapanga kamoja. Hebu sema amen. Na ndio maana unakuta kila unapoingia kwenye maombi mazito, hali inakuwa duni, maisha yanakuwa mabaya, magonjwa ndo yanazidi, maumivu ndo yanazidi. Nikwambie, sio kwamba Mungu amekuacha wewe, unatakiwa ujue sheria ya kwamba kwa kupigwa kwake mimi nimepona. Unatangaza kwamba mimi nimepona, unachukua tena na nyundo kwenye ulimwengu wa roho, unafuata nini? Unasema nafuata madhabahu leo, zifuate madhabahu zote, zipondwe pondwe kwa damu ya Yesu, zipondwe pondwe kwa jina la Yesu. Nasema zipondwe pondwe kwa jina la Yesu. Hebu sema pondwa. Hebu sema pondwa kwa jina la Yesu. Na ndio maana Mungu akikuita, kubali wito huo huo ulionao. Usije ukasema Mungu, kwa nini umeniita alafu mimi ni mdogo? Nikwambie, siku ya mwisho tutahukumiwa na hii Biblia. Kuna mtu Mungu anakuita, umri wako ni mdogo, anakwambia mwanangu, fanya hiki, Mwanangu pambana pale, mwanangu pita pale. Alafu baadaye unasingizia mimi Mungu ni mdogo, angalia kipato changu, siwezi kufanya. Nikwambie tutahukumiwa na maandiko haya haya. Na shetani naye anageuka anasema, Mungu angalia, zamani ulimuita Gideoni akiwa mdogo, akiwa anaficha ngano, alikubali. Angalia mtumishi wako. Natamani kanisa hili lizae watu wenye imani ambao wanamwamini Mungu na Mungu anawaamini wao. Hebu sema amen. Yaani kiasi kwamba Steve, Mungu unamwamini Mungu? Unamwamini Mungu uliyopo hapa? Hebu sema amen. Unamwamini Mungu? Kila mtu anamwamini Mungu. Ifikie kiwango sio tu cha kumwamini Mungu, na Mungu akuamini wewe. Yaani kwamba Mungu aseme hivi, naamua nipitishe milioni 40 kwa Mama Besa na hata chikichia. Aseme hivi, napitisha milioni 60 kwa Steve na hautachikichia. Yaani mnafikia baadaye mnafunga ubia kati yako wewe na Bwana. Wewe unamwamini Bwana na Mungu anakuamini wewe. Anapitisha pesa kwako na sijui umenielewa? Anapitisha afya kwako inaenda na kwa wengine. Anapitisha chakula kwako na wapa na wengine. Na nikwambie, Mungu akiamua kukufanya kuwa daraja la kupitishia, nikwambie bomba linalopitisha maji huwa halikosi unyevunyevu. Wewe kubali tu kutumika mbele za Bwana. Mungu atapitisha maji kupitia mikono yako, na mikono yako itajaa maji ya baraka, na mikono yako itajaa mafanikio, na mikono yako itajaa amani, na mikono yako itajaa fedha, na mikono yako itainuliwa, na mikono yako itapakata. Kama unaombea, ombea watu bila kuchoka. Kama unafungua watu, fungua watu bila kuchoka. Kama unapamba kanisani, pamba bila kuchoka, ili Bwana akuamini na wewe umwamini Bwana. Na amuru Mungu akuamini kwa jina la YesuKristo. Baraka ya fedha ipitie kwako kwa damu ya YesuKristo. Baraka ya mema ipitie kwako kwa jina la Yesu. Hebu sema amen. Hebu sema amen. Sijui umenielewa. Mimi nataka kiwango ambacho Mungu aniamini apitishie kwangu ili watoto yatima wale. Mungu aniamini kupitia kwangu ili wasio na makazi wapate makazi. Mungu aniamini kiasi kwamba mimi ni mzee, anipe afya ili niwaambukize wasio na afya. Mungu akikuamini kiasi hicho anakubariki. Mimi nataka mtu hapa imani yako ikue mwanangu, mpaka kiasi cha kuaminiwa na Bwana kwa jina la Yesu. Hebu sema amen. Hivi kwa nini Mungu anaenda anamwambia umemuona mtumishi wangu Ayubu? Kwa sababu Mungu alijua nimepitisha kitu kwake pale, kitafika pale. Nikwambie mwanangu, hebu sema amen. Kuna muda ukisikia hata msukumo, kuna wamama mko hapa, kuna muda hamjibiwi maombi yenu kwa sababu Mungu ameweka msukumo ndani yenu wa kutembelea wagonjwa mahospitalini. Mungu amekupa afya na miguu na kila kitu na kinywa cha kuwafanya waliochoka wasimame tena. Mungu aweza akakupa kinywa, aweza akakupa afya, akakupa miguu yote, akakupa kila kitu, akakupa amani, akakupa nyumba, ingawa sio ghorofa, ila una amani, haulipi kodi. Sio kwamba Mungu anafurahia uendelee kukaa. Mungu amekuamini uendelee kuishi ili wafanye wengine waliokwama wainuke, kwa kuwatia moyo, kumwambia inuka tena, kwa kuambia simama tena, kwa kuambia tembeeni tena, kwa kuambia Mungu mimi nawaombea. Unawachukua unawapeleka mbele za Bwana. Kuna majira Mungu alete uamsho juu ya wamama, wafunge hata safari, waseme tunaenda Mndika kwa ajili ya kuombea watu. Nikwambia hapo umetimiza kusudi la Bwana, na Bwana atakuamini kwenye mambo makubwa, na Bwana atakuinua kwenye viwango vikubwa. Pokea hiyo neema kwa jina la Yesu. Pokea neema hiyo kwa jina la Yesu. Pokea neema hiyo kwa jina la Yesu. Nasikia msukumo ndani mwangu nasema nitainua hawa wamama, alafu nitainua wengine watakaowafanya waende. Nikwambie, Mungu akitaka kitu kilichopo ndani yako kiende, anamuinua na mwingine. Hebu sema amen. Kila mtu awe tayari kwa ajili ya kutumika. Hebu sema amen. Anaweza akawa ni mama fulani anasikia msukumo wake, lakini hauna fedha, kwa sababu huwezi ukaenda Mbika kwa mguu. Unafika lini? Unafika lini? Ukifika umechoka. Ukianza kuomba Mungu anatia msukumo ndani. Utasikia tu mtu mmoja wa Mungu anasema, unasikia kwamba Bwana mnataka kwenda Mbika kuwatembelea wagonjwa. Ndio, unasikia msukumo moyoni, kuna mtu anasukumwa na Mungu, anaambia haya, wapatie nauli. Ndivyo ambavyo inavyokuwa inaenda. Biblia inasema wataendaje wasipopelekwa? Ila kila mtu akae kwenye nafasi yake. Mwingine msukumo wa kuomba, kusukuma gurudumu liende, yani akiwa anaomba hivi rama kapashanda kapa inda raba kapashende kepa. Sasa kwa mfano ukiwa kiongozi wa ministry, nikwambie, achana na mambo ya kuombea maisha yako muda mrefu. Wekeza muda mwingi kuombea watu.
Hebu sema amen. Hivi umeshawahi kuwaza mimi napataga muda wa kujiombea kweli? Ukitaka ugundue nina mambo mengi, hebu Jumapili nifate. Umeshawahi kuona nikifuatwa Jumapili? Huyu namkumbuka, huyu namkumbuka, huyu hitaji lake namkumbuka, huyu mgeni wa juzi juzi namkumbuka, yule namkumbuka. Salamu za hapo tu ukinisogelea utasikia tu, baba utukufu, lile jambo langu linaendeleaje? Anapewa maelekezo. Baba utukufu, mimi nimeota ndoto, anapewa maelekezo. Baba mimi ninasumbuliwa nyumbani, nitakutembelea usiku. Umeshawahi kuwaza, je, mimi nani? Au napata saa moja la kujiombea mwenyewe? Mungu baadaye nikiwa naombea watu, Mungu haniangalii mimi kama mimi, anaangalia anasema ni utunze wa uhai wa mchungaji, nisababishe amani iendelee kuwepo ili azidi kuwahudumia watu. Mungu akikupa dhamana, hudumia watu kutokea ndani ya moyo wako, wasaidie watu, wapende watu, wasaidie watu. Huo ndio utumishi na huo ndio ukweli wa Mungu. Hebu sema amen. Huo ndio utumishi. Ukiona upatani na watu una changamoto yako, lakini ninachotaka kuambie, utumishi wa Mungu kwanza kusamehe. Samehe, yani semwa vibaya unavyosema, lakini uwe na moyo wa kufanya nini? Kusamehe. Mimi, hebu sema amen. Nimchukue RohoMtakatifu nimweke hapa, hebu sema amen, nitamrejea baadaye. Mimi nichukue sasa, hapo sina RohoMtakatifu, hebu sema sina RohoMtakatifu. Nichukue maumivu ya Yesu ya kuangikwa msalabani, kupigiliwa msalabani. Leo mimi ndo ningekuwa Yesu kule mbinguni. Sema hapo, kumbuka RohoMtakatifu nimeweka pale. Hebu sema amen. Kwa sababu RohoMtakatifu ndiye anayekufanya moyo unafanya nini? Ningeshuka leo leo. Nyesi mnaisubiria siku ya mwisho ambayo haionekani. Ningeshuka leo kwa sababu haiwezekani mimi nipigwe viboko, nitemee mate, nibebe msalaba, nifanye mambo yote, nipigwe, nizalilike, nivuliwe nguo, alafu nikakae mbinguni miaka ya kutosha, yani na kusubiria wewe tu. Sishuki. Huna RohoMtakatifu hushuki. Wewe hebu sema hushuki, huna RohoMtakatifu. Watu wamesikia Injili. Nikwambie kiuhalisia hakuna mtu ambaye hajawahi kusikia Injili. Muongo. Wahubiri wapo, wanatembea na vispika, wanaongea vitu, yani hata mle mnadani mle. Hujawahi kuona kuna mtu anatembea na spika, anasema neno hilo tu, tubuni. Lile neno ukilisikia linakuchoma pale pale. Alafu unakuta anaendelea, tubuni, ufalme wa Mungu unakaribia. Hapo mimi Yesu sasa, hebu ona Yesu amemaliza vyote, amewekwa msalabani, alafu anasema wasamehe kwa sababu hawajui walitendalo. Ni upendo wa namna gani? Tumpigie Yesu makofi. Ni upendo wa namna gani huu? Upendo wa namna gani? Huo ndio upendo tunaotakiwa kuwa nao. Na hata ukimwambia shetani ng'oka, anang'oka, kwa sababu kabla hujamwambia ng'oka, yeye mwenyewe anakuangalia. Je, unayo mamlaka ya kumwambia ng'oka? Mfano, kuna watu mko hapo, ukiwa unaomba ni kama unacheza, mama mama mama, yaani usikii chochote, macho umeachia wazi, na huko nyumbani mwenyewe mama mama, hata jasho utoki. Upo tu mama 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 mama, na Mungu mpaka anajiuliza, hii ndio nena kwa lugha yenyewe kabisa, ni RohoMtakatifu huyo au tu ni mazoea? Mama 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 mama. Mbingu zikichungulia hivi zinajiuliza, huyu anayesema mama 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 ni mtoto wa mama fulani anajifunza kuongea. Kumbe mtu ndo anaomba hapa, mama mama. Maombi hasikii uzito wowote kwa sababu ndani yake hakuna neno la Mungu. Na ukiwa unaomba usikii uzito wowote, haina maana kwamba shetani amekimbia. Anakuangalia anasema subiria tu umalize tuanze. Anakwambia subiria tumalize mwanangu, anza, subiria tu. Na ana maandiko. Ukimuuliza shetani kwa nini umguse? Biblia inasema usimguse masihi wa Bwana. Sikiliza. Kuna watu hapa, kuna mtu wa mkondogo hapa? Ah, Hamisi mmoja. Hamna mtu mkondogo hapa. Nikasema jambo afu na ufunge kinywa. Hebu sema amen. Wewe bila kukuapisha sikuamini. Nyosha mkono juu. Nyosha, nyosha, nyosha mkono juu. Nyosha mkono juu. Nyosha mkono juu. Hebu sema Bwana Yesu. Neno nitakalosikia hapa ni kujifunza tu peke yake. Sitalisambaza. Hebu sema amen.
Wewe ili sasa ukimaliza ukakutane na ukikeuka ukakutane na Bwana. Kuna dada mmoja alikuja hapa, anatokea Mkodogo. Umemwona ukimwekea mkono, mimi ni baba, mimi najua. Nilienda siku moja na kina Steve, fika pale kina Jeremia. Jeremia akafika pale, Jeremia, unajua Jeremia kwenye mapepo Mungu amembariki kweli kweli. Hebu sema amen. Kama Jeremia angekuwa ni mganga wa kienyeji, angekuwa ni hatari sana. Angekuwa anabeba misukule 10 10 kwa siku hiyo. Akianza kupiga, akafika pale Jeremia, tuko pale tumefika, wakamwona yule dada. Yule dada amekaa kanisani na ni nyumbani, anapanda juu. Mnaweza mlikuwa mnamuona hapa. Alikuwa anakuja kuna muda. Yule dada sio kwamba ameweuka, anasema neno la Mungu. Sio, unaelewa? Anasema hivi, ukikaa naye anakwambia mimi namtaka Yesu. Kabisa yeye, namtaka Yesu. Nataka niende naye mbinguni. Sasa ukianza kumsikiliza mambo yake, namtaka Yesu, leo amekuja ameniambia twende, ndio nikaanza kumfuata kwenda naye Yesu. Biblia inasema hivi, aonywae mara nyingi akishupaza shingo yake itavunjika na atakosa nini? Jamani, atakosa nini? Dawa. Kwa nini analisema neno la Mungu? Na nataka ujifunze, alafu lile neno la Mungu mbona kama analiongea yeye, kwa nini alileti mabadiliko? Alishawahi kulisikia neno la Mungu, na ndio maana wakati anabadilika akajikuta anabadilika kwa mwenendo wa neno la Mungu. Mfano uwe hapa, Loda yule pale. Loda tumwambie hivi, Loda, usiolewe na mwanaume anayekunywa pombe, alafu neno la mtumishi wa Mungu. Akalichukua lile neno Loda, akapima, akafanya, akaona umri unakimbia na kuna mlevi mmoja anajilengesha lengesha, ana mali, ana kila kitu, ana maisha mazuri, ana hela. Unajua hela ni kitu cha hela, sabuni ya roho wanasemaga. Ana hela, ana nyumba sio ya kupanga, hasumbuliwi madeni, hasumbuliwi na matatizo. Akiangalia vile anaona wow, wonderful, na anawaza kwani baba, mimi nikiolewa na huyu, hata nikiolewa na mtu wa Mungu, alafu mtu wa Mungu, kwani baba anapata manufaa gani? Kiuhalisia sipati manufaa yoyote. Hebu sema amen. Nitapata tu manufaa ya kukuona wewe unastawi, hiyo ndio furaha yangu. Sasa mfano Loda akasema, sasa baba, mimi naamua kwenda kuolewa na huyo mlevi. Kuna mambo kadhaa yataenda kutokea. Huwa haitokei ndani ya siku hiyo, siku moja. Hapo sasa linatumia lile andiko, shetani naye, shetani ni mshtaki wa ndugu ambao ndo anatoka na Biblia anaenda kumwambia Mungu, ni kweli si vyema mtu huyu aishi peke yake, nimekubali, ila Biblia inasema aonywae mara nyingi, aonywae mara mara nyingi. Je, Mungu kwa hili je, unaniruhusu niingie? Kwa kutumia andiko shetani anapata access ya kufanya nini? Kuingia. Mfano Steve, Mungu amuite amwambie, we mchungaji, mimi nije nimwambie Steve mchungaji wewe. Steve aseme baba naye mimi mchungaji wa wapi? Aonywae mara nyingi. Utakuja ushangae Steve anaanza safari yake, anaamini mimi ni mwimbaji, mimi ni mwimbaji, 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 studio, mwimbaji, mwimbaji, studio, studio, mwimbaji. Utakuja ushangae ana changamoto kubwa moja, inakuwa kama mwiba. Umeelewa? Inakuwa kama nini? Mwiba. Shetani anakuwa ametumia kwamba bwana Steve ameambiwa mara nyingi na ameonywa mara nyingi, amekataa wito wako. Je, nifanyaje? Ndo anashambuliwa. Kwa nini huyu analisema neno la Mungu? Kuna mlango tu aliufungua. Sisi tunaelewana? Kwa nini kuna watumishi wa Mungu wanafia kwa mganga? Kuna mwingine anawaza hivi, mimi baba alishasema Akienda mtu kwa mganga ataenda mtu kwa mganga atafia. Mbona mimi nilienda baba na nimetoka mzima? Tulia. Saa yaja utafia kwa mganga. Sijui unanielewa? Nimetumia hekima nzuri, lakini nataka usiichukulie kwa nia mbaya. Hebu sema amen. Nimefundisha hivyo ili ujifunze, lakini usiitumie kwa nia mbaya. Kwa nini sasa aonywaye mara nyingi? Shetani anatumia maandiko, anasema Bwana hiki. Na ndio maana hata kama ukiwa na shida na mtoto, unataka mtoto, Mungu akupe mtoto, sheria ni moja tu, usiyumbishwe na mtu yoyote kanisani. Usihame kanisani kwa sababu umesemwa. Hebu sema amen. Una shida na mtoto, chukua andiko lako kama Ana. Na Ana na Penina walikuwa ni mtu mke mwenza na mke mwenza mwenzake. Mwenzake akawa anakaa kwenye nyumba ya Mungu, anaomba, akamwambia Mungu, rabakapasundo, naomba unipe mtoto. Baadaye akaona maombi yote nimeomba, ila Mungu hujanijibu. Mimi naamua nitumie sheria ya kwamba ukinipa mtoto wa kwanza namtoa madhabahuni. Anaweka nini? Nadhiri. Kuna maombi ukiona una shida na mtoto, kanisa hili liwe ndo nyumbani kwako. Mimi nimewaona watu humu kanisani walikuwa hawana watoto, wametumika miaka ya kutosha. Kila mwaka ukimhubiria, unahubiri mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, mwaka wa tatu, miezi minne, mtu hapati mtoto. Anakaa muda wa kutosha, unashangaa anapata mtoto. Hujai kuona? Kuna watu walikuwa wanatoka Ludoke, anakuja na pikipiki kutoka Ludoke kuja hapa ni 8,000 kila siku ibada. Alihudhuria ibada miezi 6. Miezi mingapi? Akosi ibadani, anakuja na analoandika, anamwambia mwanangu, tembea na Penina. Yaani jamani, ahadi zote zipo humu. Amen. Zipo humu. Nakwambia zipo humu. Na jambo lingine, tafuta kuwa na amani na watu wote. Angalia mtumishi wa Mungu Eli anaenda. Anapofika anamkuta yule mama amekaa madhabahuni anaomba. Anasema, baba nipe mtoto. Raba baba, nimemimina roho yangu, kuchekwa imetosha, mateso haya mpaka lini Mungu? Nimemimina roho yangu, mwanangu Bwana, ninamtoa kwenye madhabahu yako ili akutumikie. Baba, baba niko tayari. Anavyosema vile mtumishi wa Mungu anakuja. Anavyokuja mtumishi wa Mungu anamwambia, ewe mwanamke mlevi. Jambo la kwanza, Eli mimi na imani alikuwa ameshajaziwa maneno mabaya. Uongo kweli? Ndio maana akamuita ewe mlevi. Baadaye akasema, hakuanza kusema hivi, mchungaji na kuheshimu, ngoja nifunge kibwebwe. Akashuka chini akasema, hapana, usisanyie mtumishi wako ni mlevi, nimemimina roho yangu mbele za Bwana. Baadaye yule hata kama ana makosa, hata kama alishamuuzi, baadaye akasema basi upokee sawasawa na haja ya moyo wako. Pambana sana, usigombane na mtu anayekuongoza kiroho. Kuna mahali ukiona hapaendi sawa, jifiche mahali, tulia mahali, ili lile neno analolitoa lije kwako, kwa sababu Mungu ndiye amemkusudia aje hapo. Amekuja hapo akiwa na mikono miwili kama mwanadamu, amekuja mahali hapo akiwa na mdomo mmoja kama mwanadamu, amekuja hapo akiwa mfupi kama mwanadamu, amekuja hapo analala usiku kama mwanadamu. Ila Mungu anasema kinywa chake nimekiweka manukato, kinywa chake nimekiweka uzima, kinywa chake nimeweka mambo makubwa, kinywa chake akikubariki unabarikiwa. Wewe unachotakiwa unatafuta position mahali, unakaa mahali, unachota baraka zako, Mungu anakubariki, unaenda kwenye nchi ya ahadi. Nenda mwanangu kwenye nchi ya ahadi kwa jina la Yesu. Haleluya, haleluya. Mwambie mwenzio, patana na watu wote. Tafuta amani. Unatafuta amani, unasema Bwana, amani yangu mimi, amani yangu mimi. Ni kweli unaweza ukawa ukapita mahali mpaka watu wote hawakuelewi, mpaka anayekuongoza yeye mwenyewe hakuelewi, lakini wewe baki na Mungu. Ukimwambia Mungu umemtumia kama kinywa, mimi naomba Baba, shusha maarifa juu yake, shusha hekima juu yake, mtumie bila aniponye, msaidie bila aniponye. Baba, namuombea. Unapofanya kumwombea, unatengeneza daraja lako Na mawaa. Ina maana Mungu anakutembelea pasipo mchungaji. Ina maana Mungu anakutembelea pasipo watu kuona. Mchungaji anaweza akajua madhaifu yako, ila mchungaji anaweza akaona matatizo yako akakuhukumu sawasawa na matatizo yako, ila yupo Mungu ambaye hatumii muda mwingine wachungaji, anakutokea kwa muujiza wake private. Mungu akutokee mwanangu, Mungu akutokee kwa jina la Yesu, Mungu akutokee kwa damu ya Yesu, Mungu akutokee mwanangu kwa jina la Yesu. Asikutokee mtu ambaye atakufananisha muujiza wako na tabia yako. Atokee Mungu anayechunguza mioyo, atokee Mungu anayeona sirini, akuponye Mungu ambaye akili zake zichunguzike. Mwanangu, pona ugonjwa ulio nao, pona presha ulio nayo, pona kwa jina la Yesu. Kansa iondoke, balaa liondoke, mateso yaondoke, nasema yaondoke. Ninapoongea natuma moto mara kwenye kiti ulichokaa, natuma moto ufahamu wako. Ninapoongea nateka akili yako, na iamuru akili yako isikie sauti kutoka mbinguni, na iamuru akili yako isikie sauti kutoka mbinguni. Kuna mtu nasikia shoti zinatembea, na RohoMtakatifu anakugusa. Nasema mwanangu, pata mtoto. Nasema mwanangu, pata fedha. Nasema mwanangu, umehukumiwa kufanikiwa. Mungu akiwa amekamata kinywa changu, Mungu akiwa ameshika kinywa changu, ananiambia wahukumu wanangu sawasawa na vile ninavyotaka. Ima shetekeba, yawezekana una makosa mengi, ila Mungu aangalie hayo. Mungu akuponye kwa jina la Yesu. Mungu akuponye kwa jina la Yesu. Mungu akuponye kwa jina la Yesu. Una tabia ambayo wanadamu wakikuangalia wanakuhukumu, ila yupo Bwana anayeona mpaka sirini. Nasema Bwana akutokee, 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 nasema Bwana akutokee kwa jina la Yesu. Shandarabakaparababa. Mwanangu, Mungu ainue kipawa kilichopo ndani yako, na kila adui anayeshindana wewe apigwe adondoke, wewe uende kwa jina la Yesu. Na maneno haya halitapotea hata moja. Nasikia mbinguni, nasikia sauti inaniambia umefikisha vile vile nilivyokuwa nataka. Hebu sema amen. Piga Yesu makofi makubwa, ongeza tena makofi makubwa mbele za Bwana. Nasikia sauti inaniambia umefikisha vile vile nilivyokuwa nataka. Nikwambie, Mungu kuna muda haangalii wanadamu, wanaweza wakawa wanajua tabia yako. Ukipata muujiza wanaufananisha na tabia yako. Yupo Mungu atakaye kutokea bila kufananisha tabia yako. Yupo, nasema tena, yupo Mungu anayetokea bila kufananisha tabia yako. Watu wanakuhukumu hivi na hivi, ila Mungu akisema atumie muujiza wa wao kukufikia wewe, watakuhukumu sawasawa na tabia yako. Ila yupo Jehova Shama aliyoangikwa msalabani, akasema yamekwisha, akasema yamekwisha. Na wewe unatakiwa useme yamekwisha. Mwanangu, tabu imeishia kwenye ibada ya Ijumaa leo. Magonjwa ulionao yameishia kwenye ibada ya Ijumaa ya leo. Bubujiko la RohoMtakatifu liingie ndani yako, silaha za Mungu zijae ndani yako kwa wingi, ushinde vita kila mahali, upigane vita na ukishinda, upigane vita na ukishinda, ukitoka mshindi. Mwanangu, utoke mshindi kila mahali, mwanangu, utoke mshindi kila mahali, mwanangu, uwe mtu wa mafanikio kwa jina la Yesu, mwanangu, uwe ni mtu wa mafanikio kwa jina la Yesu. Nasema ndani ya mwezi huu wa 4 haitatokea taarifa mbaya juu ya maisha yako kwa jina la Yesu. Nasema balaa hazitakupata mwanangu kwa jina la Yesu. Nasema maagizo ya adui juu yako wewe nimeyarudisha kwao kwa jina la Yesu. Mwanangu, songa mbele, chapa mwendo, inuka tena, imani yako ikue kwa jina la Yesu. Nasema imani yako ikue, inasema tena imani yako ikue, nasema tena imani yako ikue. Mungu anataka akuamini. Mungu anasema anataka akuamini, akupe mtoto washuhudie wengine, akupe mali washuhudie wengine, akuinue kwa uimbaji washuhudie wengine, akufanye kwa mchungaji mkubwa uwashuhudie na wengine, akupe watoto wanaofanikiwa ili umshuhudie Mungu, ukisema ya kwamba nilimtumikia Mungu na wanangu walikuwa wameharibika na wanangu walikuwa hawana fedha, lakini Mungu aliyofanya wakapata, mimi niliwapeleka mbele za Bwana. Bwana akupe mwanangu, Bwana akupe. Pokea, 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 pokea. Wanao Mungu anawahesabu kwenye ulimwengu wa roho, anawajua kwa idadi yao, anawahukumu sawasawa na Mungu anavyotaka. Wanao wataishi miaka mingi, watakutunza kwa jina la Yesu. Wanao watakukumbuka kwa jina la Yesu. Wanao watakutunza kwa jina la Yesu. Hautapoteza mtoto hata mmoja kwa jina la Yesu. Hautadondosha mimba tena kwa jina la Yesu. Hautaumwa kichwa, hautaumwa kichwa tena kwa jina la Yesu. Presha haitakupata tena kwa jina la Yesu. Na maneno haya yamesikia masikioni mwako, imeshakuwa Kwa jina la Yesu. Na ninaomba mbele za Bwana lisipungue hata moja, lisipungue hata moja, lisipungue hata moja, lisipungue hata moja. Yote tuliyoyaomba na yote Bwana ulionielekeza yampate huyu mwanao kwa damu ya YesuKristo, na kila mwenye pumzi aseme asante Yesu. Hebu sema asante Yesu. Piga Yesu makofi makubwa. Shandarabakaparababando shatarababa shetekeparababando satarababando shenderebakaparababando. Mwanzo wa ibada nilikwambia anga limechajiwa. Hebu sema amen. Shatarabakapasoto shandarabakapa. Nataka nikwambie jambo moja la mwisho. Mungu anaona unachopitia. Nataka nikwambie Mungu anajua unachopitia. Mungu anaelewa unahitaji nini. Mungu anasema akili yake haichunguziki. Alipo hapo anajua unahitaji kuwa mwimbaji. Alipo hapo anajua unataka kuwa mwana maombi mkubwa mwenye macho ya rohoni. Alipo hapo anajua unahitaji fedha. Alipo hapo anajua unahitaji heshima ambayo imepotea ndani ya familia. Ulipo hapo Mungu anajua unahitaji kuponywa. Mimi nasikia moyoni mwangu, nasikia sauti ananiambia, mwambie mimi ni mwaminifu na wa haki, yatakuwa vile vile kwa jina la Yesu. Hebu sema amen. Hebu sema amen. Sasa nataka nikupe kazi moja. Nataka nikupe kazi moja. Andika hii. Maandiko ya vita. Maandiko ya vita. Kitabu cha Waefeso sura ya 6 mstari wa 17. Inasema, tena ipokeeni chepeo ya wokovu na upanga wa Roho ambao ndio neno la Mungu. Huu ndio upanga wa Roho ambao ndio neno la Mungu. Hili ni andiko moja la vita. Ukiwa unataka panga, unasema nataka kufyeka, unatumia kwanza hilo andiko. Kitabu cha Waefeso sura ya 6 mstari wa 17. Kitabu cha Waebrania sura ya 4 na mstari wa 12 inasema, maana neno la Mungu li hai, tena lina nguvu, tena lina ukali kuliko upanga wowote ukatao kuwili, tena linachoma kuzigawanya nafsi na roho na viungo vya mafuta yaliyomo ndani yake, tena li jepesi kuyatambua mawazo na makusudi ya moyo. Usiku wa leo mimi nautangaza, tutalitumia hili andiko leo. Tutakuwa tuna mkesha mkubwa hapa. Hebu sema amen. Mkesha mkubwa hapa. Neno tutakalolitumia ni hili, na wewe ambaye utapata nafasi ya kuombea nyumbani, najua ni ngumu ngumu, lakini pata nafasi ya kuombea nyumbani, sio Roda sasa. Hebu sema amen. Roda, mimi naombea nyumbani na mwanangu Janeti. Roda anayekaa karibu hapa leo, viongozi tukutane hapa, ambayo unajua kabisa mimi leo nyumbani kwangu huwezi hawaji, uje kwenye nyumba hii. Tutakuwa tukiomba jambo moja tu. Hebu sema amen. Tutamuomba Mungu. Biblia inasema maana neno la Mungu li hai tena lina nguvu, tena ni ukali, tena lina ukali kuliko upanga wowote ukatao kuwili. Alafu anasema neno la Mungu linachoma nafsi na roho na viungo na mafuta yaliyomo ndani yake. Alafu tena inasema li jepesi kuyatambua mawazo na makusudi ya moyo. Kuna mambo mengi tumeandaliwa bila sisi kujua. Mengi, si ndio hivyo? Mengi. Unatembea hapa ila hujui umeandaliwa nini. Unaweza umeandaliwa ajali, umeandaliwa matukio mabaya. Kwa hiyo tutakapoenda nyumbani, na wewe ambao utaenda kuombea nyumbani, andiko hili Waibrania sura ya 4 mstari wa 12 utalishikilia hili hili. Utaanza hapo, unapiga hapo ambapo neno la Mungu li jepesi linalotambua mawazo. Tutazama kwenye mawazo yao, tutazama kwenye ufahamu wao, tutazama kila mahali mpaka tuhakikishe ajenda zilizoandaliwa juu yetu zote zinapotea kwa jina la Yesu. Kama umenielewa, hebu sema amen. Kama umenielewa, hebu sema amen. Mwambie mwenzio, nadhani umeelewa. Sasa kuwa mwaminifu. Hebu sema amen. Kuwa mwaminifu. Asipatikane kwenye nyumba yako hata mmoja asiyekesha, aje asimame kwa sababu ya nyumba yako. Wale ambao mnazuiliwa, Mungu awape neema ya kutoroka kiroho. Utoroke kiroho, lakini tukiwa tunageuka tunamwona Mama Yohana, yani tuwe tunahisi. Unajua kanisa likiwa linaombewa, mnajua Tukiwa tunaomba, tukiwa tunasikia nguvu haimo, unajua tu Mama Yohana, Mama Priska wameuchapa. Ila tukiwa tunaomba, tukiwa jeshi la mtu mmoja, niwaambieni wanangu, lazima hivi vita vya kiroho, kuna watu wanatuwazia mabaya, tutatumia hilo neno. Kama umeliandika lichukue. Hilo ndilo silaha. Amen. Silaha ushike nayo leo. Achana na mambo mengi, zama kwenye mawazo yao. Kuna watu wanakuwazia tu, wameshakuwazia hivi, wanaharibu hapa, wanaharibu hapa, wanaharibu hapa ili utumbukie pale. Sasa leo nakualika kwenye mkesha kwa jina la Yesu. Mungu akubariki sana sana sana. Na hili ndio neno la Bwana siku ya Ijumaa. Hebu sema amen. Na hili, hebu sema na hili ndio neno la Bwana siku ya leo. Ndio anaanza baba, kwa hiyo ibada inaishaje? Na hili nakwambia tena, na hili ndiyo neno la Bwana. Tutachaji nguvu ya Jumapili. Mimi nikwambie kitu kimoja. Kuna ibada RohoMtakatifu anataka wafundishe watu. Sikiliza. Kutolewa pepo na huna msimamo zinaenda kukurudia ukiwa pale nje tu, hujafika. Mama Yohana hujavuka tu lami. Unaruka tu daraja, wa zimeshakuvaa wa. Kwa hiyo lazima uwe na neno la nani? La Mungu. Kwa hiyo leo tutaandaa IbadaYaJumapili usiku wa leo, na nitakuwepo na mimi, tutafanya maombi na maombezi, tutatengeneza duara letu la kawaida hapa. Wale wa usiku si mnajua, wana wa usiku. Tunachola mstari wetu mahali hapa. Ni fire tu kila mahali mpaka shetani mwenyewe ajue leo kuna nini leo. Na kwa maelekezo hayo nimemteua kiongozi wa wana wa Benaya, chuma kabisa. Tunamuondosha finance, hebu sema amen. Finance kule hakuwa amepanga Mungu, tunamrudisha Monica, atakuwa ndio kiongozi wa wana wa Benaya kanisani kwetu. Tunataka mtu mwenye mapanga makali makali, mapanga makali makali. Kwa hiyo Monica Jafet, Monica huyu pamoja na yule mtoto wa Veredianto nani sijui, Neema na nani wa Mkondogo wa Hendia na Rose. Kuanzia leo hii sisi hatutapanga mtu wa maombi, tunachotaka tuwaone nyewe mkiwa mnaongoza mpaka mwaka unaishi. Mungu awabariki sana na kazi ya Bwana hiyo, tusonge mbele. Naomba tukamate sadaka yako mkono wako wa kuume, tumtolee Bwana. Kamata sadaka yako mkono wako wa kuume, tumtolee Bwana. Nakuomba sana, nimekutoa mapema. Muda ulikuwa unatosha kabisa nikufanyie maombi, ila nimekuacha mapema ukajiandae ili uweze kurudi kwenye mkesha. Amen. Naomba kamata sadaka yako niiombee. Baba Mungu, katika jina lipitalo majina yote, RohoMtakatifu, ninambariki mwanao aliyekuja kwenye nyumba yako, ameambatanisha pamoja na sadaka yake, ameishika kwenye mikono yake mitakatifu na ameileta mbele za uso wako. Baba, vita vyetu vya kiroho vimezidi kuwa vingi, ila wewe ni mwaminifu na wa haki. Tunakuomba RohoMtakatifu, tunakuomba Roho wa Baba, tunakuomba sadaka hiyo ikanyamazishe kila aina ya vita kwa mamlaka ya jina la Yesu, ikanyamazishe kila aina ya mashtaka unayoshtakiwa kwenye ulimwengu wa roho. Mwanangu, umebarikiwa utokapo, ubarikiwa uingiapo, kwa jina la Yesu, na kila mwenye pumzi aseme amen. Karibu tumtolee Mungu. Unaweza ukasimama juu tena moja kwa moja. Fanya upya tena, napaza sauti yangu nikiamini ya kwamba upo, upo na utaendelea kuwepo, unaishi na utaendelea kuishi. Umetusaidia mchana na usiku, umetusaidia kila inapoitwa leo. Umekuwa msaada juu yangu, umenipa faraja wakati nakosa faraja, umenirejeshea afya wakati afya imepungukiwa, unanipa amani wakati amani imeondoka. Ninaamini ya kwamba upo, ninaamini ya kwamba RohoMtakatifu upo, ninaamini kwa kuwa wewe upo RohoMtakatifu, ninaamini ya kwamba upo katika jina la YesuKristo.
Ninamtangaza yupo.
Kila mtu mwenye pumzi aseme amen. Piga Yesu makofi makubwa sana. Ongeza makofi makubwa juu ya wana wa Asafu, ongeza makofi makubwa sana mbele za Bwana. Mungu ambariki sana Steve, ametupeleka leo mbele za Bwana. Amen. Naomba ukae kwa dakika chache.
Mungu ambariki sana Steve. Hebu sema amen. Ninachompendea Steve, akilichaji anga la mahali hapa kwa uwepo wa RohoMtakatifu, chaji huwa inakuwa kweli kweli. Akilichaji anga kwa uwepo wa RohoMtakatifu, anga huwa linatulia kweli kweli. Hebu sema amen. Na Mungu atukuzwe sana. Tunamsifu Mungu kwa kuweka kipaji hicho ndani yake. Amen. Tunamsifu Mungu kwa kuweka kipaji kikubwa sana ndani yake. Amen. Sasa Mungu amenipa neema tena leo tuje tujifunze vita vya kiroho. Ujumbe wangu leo unaitwa vita vya kiroho. Lakini kabla hatujaenda mbali, kuna mambo na maswali kadhaa ambayo natamani kila mtu, sijui utanijibu. Jambo la kwanza, wangapi wanaamini YesuKristo alikufa? Alikufa. Ukiona mtu anyoshe mkono juu, hana la heri wala la shari. Amen. Tunaamini YesuKristo alikufa. Nisikilize. Unajua mimi ukiona nimetokea ujue nina ujumbe wa Mungu. Hakuna jambo ambalo linashindikanaga. Yaani nikuhakikishie tu. Ukiona siku sijaja sina ujumbe. Mungu ameweka ujumbe ndani ya mtu. Kwa hiyo unataka, unajua nikwambie kitu kimoja. Ukiona mtu anayekosa ujumbe huwa anaongea matakwa yake peke yake na akili na ufahamu. Mfano, twende kwa mfano kwenye nyimbo za Bongo Flava. Wimbo ukimkuta msanii anaimba, ana sauti nzuri. Mfano mimi nilikuwa na watu zamani walikuwa wanasali kanisani. Kwa mfano kuna mtu mmoja anaitwa, no, nisimtaje jina, ni mwimbaji mzuri sana, anaimba sana. Sasa anaimba Bongo Flava. Alikuwa ni mwana wa Asaf kanisani. Alikuwa ni mwana wa Asaf. Bongo Flava msanii mkubwa kabisa. Ana mume wake mmoja sijui anaitwa Bili nani, Bili nani, utaelewa huko huko. Hebu sema amen. Alikuwa huyo dada ni mwimbaji wa kanisani. Hebu waza. Kanisani alikuwa anaimba utukufu wa Mungu unafanya nini? Unashuka. Ila baadaye akaamua kwenda kuimba Bongo Flava ambapo akiimba utukufu wa Mungu haufanyi nini? Haushuki. Unawatia tu moyo watu, hakuna msaada unaowasaidia. Unamtia mtu moyo tu, unamwambia songa mbele, hakuna msaada unaofanya nini? Unaomsaidia. Ile akiwa anaimba huku kiroho, akiwa anasema raba kapashanta au anaabudisha, utasikia kuna nguvu ya ajabu ndani yake. Utasikia kuna mamlaka fulani, utasikia amani ndani yako. Mungu anazungumza kupitia yeye. Hebu sema amen. Ila ukimkuta anaimbisha Bongo Flava, ni kweli anaimba vile vile na kwa sauti nzuri, lakini haimpi Mungu nini? Utukufu. Anatumia akili za kibinadamu. Sisi tunaelewana? Akili za kibinadamu. Yaani anatumia tu akili za kibinadamu. Hebu ngoja, kwa mfano, Shetani ni kiumbe ambaye ana uwezo wa kupumbaza hata mtu ukiwa na akili timamu, ukaimba kitu ambacho hakina akili timamu. Mfano, nitolee mfano. Kuna wimbo mmoja huwa nausikia kwa sababu mimi naishi duniani, siishi mbinguni. Mimi naishi wapi jamani? Duniani. Kipita unasikia acha nilewe, acha nilewe, sijui na nini nini. Unakuta mtu anaimba kabisa hivyo, na unakuta mtu mzima, baba ana watoto 8, 9, 10, anaimba hiyo nyimbo. Acha nilewe. Anageuka kidogo anaenda. Muda mwingine mpaka anatoa macho namna hiyo, unakuta anafanya hivi. Hiki ni kitu, yani kuna namna ambavyo mchungaji ukitumia akili ya kibinadamu hauleti matokeo mbele za watu. Ila ukitumia ufahamu wa Mungu, Mungu anataka uzungumze nini, useme nini, ndio maana watu wanapata solution ya matatizo yao. Hebu sema amen. Kwa hiyo unaponiona nimekuja, sijaja kwa sababu nina experience na kufundisha. Sijaja kwa sababu nina uwezo wa kusimama madhabahuni. Nimekuja nikiamini Mungu amewaleta watu katika nyumba hii, ndio hao wanatakiwa kuguswa siku hii ya leo. Hebu sema amen. Hicho ndicho ninachokiamini, na nikamwambia Mungu, fanya vile upendavyo. Wakati nakuja nikasikia ujumbe unaitwa vita vya kiroho, na nikakuuliza swali moja, wangapi wanaamini Yesu alikufa? Wote mkanyosha mikono. Lakini waliomuua Yesu ni wakina nani? Waliomuua Yesu wakina nani? Mzee Hamisi unamjua? Waliomuua Yesu Waliomuua Yesu? Wayahudi. Wayahudi. Hivi unajua Wayahudi kwanza ni viongozi wa kidini. Hebu sema viongozi wa kidini. Viongozi wa nini? Wa kidini, ambao ni wakuu wa makuhani na waandishi wa sheria na wazee, walimshtaki Yesu wakidai anakufuru na kuwachochea watu. Wakampeleka kwa mtu mmoja anaitwa Pilato, wakampeleka tena kwa mtu mmoja anaitwa Herode wa Antipa, wakampeleka kwa askari wa Kirumi. Yote hii ni kusababisha huyu Yesu aonekane mbele za watu kuwa anakosea na aonekane mbele za watu kuwa anapotosha. Sasa kuna jambo ambalo lazima kama mtu wa Mungu na kama una maarifa ya kimungu lazima uwe na uwezo wa kuwaza. Hawa Wayahudi ni wakina nani? Wayahudi ni watu mojawapo ambao wanaamini katika Mungu. Hebu sema amen. Wanaamini katika Mungu na wanatumia sana maandiko ya kwenye Biblia. Hawa Wayahudi wanaabudu. Hawa Wayahudi unaowaona kwenye Biblia wanaamini kwamba Yesu atakuja. Yaani sio kwamba hawaamini kuwa Yesu atakuja, ila wanaamini kuwa Yesu atafanya nini? Atakuja. Alafu ni ambao anasema waandishi pamoja na wanasheria ni watu ambao walikuwa wanasimamia misingi ya Musa, yaani misingi ya mtu wa Mungu ambaye alikuwepo zama na zama, wakaishika ile misingi ya ile neno ambalo wako nalo. Ndio maana wao walikuwa ni viongozi wa kidini. Lakini hawa, kwa nini asiuliwe Yesu na wachawi? Hebu waza, kwa nini wachawi wasiungane kikao wakasema Bwana tukamuue Yesu, tukamuue Yesu, yani tuungane jamani, tumechoka, Yesu anatuzalilisha, anawafanya watu wenye vifafa wanapona. Siku moja Yesu ameenda kwenye nyumba ya Bwana, kwenye sinagogi. Alipofika kwenye sinagogi akasoma baadhi ya maandiko, akasema Roho wa Bwana juu juu yangu. Watu wote wakashangaa, wakasema anawezaje kuyasema maneno haya? Na maneno haya anayeweza akayasema ni Masihi peke yake. Baadaye anaendelea anasema, nimetumwa kuwatangazia waliofungwa wapate kufunguliwa. Anamalizia tu wale wale wa kwenye sinagogi la Mungu, yani kanisa la Mungu, wakasema Bwana, tumchukue huyu baba kwa sababu anakufuru. Tumchukue huyu baba kwa sababu anakoelekea anaelekea pabaya, atakufuru na ataharibu watu. Watu wa sinagogi wakamchukua Yesu wakasema, twende tukamtupe mahali ambapo huwa tunatupa. Yaani wakataka wamtupe mahali ambapo huwa wana kawaida ya kutupa, na wakitupa mtu huwa ana kawaida ya kutokupona. Hii tupe picha, adui anayekutafuta hatoki mbali. Hebu sema amen. Adui huwa hatokei mbali. Vita ulionao usizanie adui anatoka nje ya eneo lako. Magonjwa unayopitia sio kwamba yanatoka nje ya eneo lako, sio kwamba taabu unayopitia inatoka kwenye nje ya eneo lako, ni mule mule ndani. Leo tutatuma moto kwenye kila kichaka, ili kile kichaka aliyejificha atoweke, hata kama ni ndugu. Ukiona tu tunarusha makombora, watu wanakuzaniazania, wanakuongelea vibaya, ujue tumegusa penyewe, na leo tunagusa penyewe kwa jina la Yesu. Hebu sema amen. Hii tupe picha, mwanangu, unahangaika sana na kila mtu unamuona kuwa ni adui. Adui hatoki mbali. Adui anayechochea magonjwa hatoki mbali. Adui anayesababisha mateso hatoki mbali. Wewe ujiulizi, Yesu kipindi anamponya mtu, watu wakamfuata wakamwambia hivi, hebu sema amen. Wakamwambia, unawezekanaje ukamponya mtu siku ya nini? Wameishika sheria ya nani? Ya Musa. Mimi na mashaka Yesu, kuna dini moja ilimuua, ndo hao wa leo. Mimi nimesema tu. Kwa sababu waliomuua walimwambia ashiki sheria ya, sikiliza, ashiki sheria ya, umesema wewe, ashiki sheria. Wakamwambia wewe, kwa nini ushiki sheria? Na waliomwangamiza ni kwa sababu ashiki sheria ya CCM. Mimi sijasema ni mzamisi. Sasa unaanza kwanza, kwa nini Yesu? Watu wanatokea, watu wa karibu yake ndio wanampiga vita. Hii tupe picha. Wakati nakuja Mungu, nasikia sauti ndani mwangu inaniambia adui hatoki mbali. Hebu sema adui hatoki mbali. Sasa kuna mambo ambayo lazima tujifunze kabla ya kwenda vita vya kiroho. Fungua pamoja na mimi kwenye kitabu ambacho pendwa sana huwa tunakisoma mara nyingi, kitabu cha Waefeso sura ya 6 na mstari wa 12. Mimi najua hata kabla ya kukisoma wewe umeshakijua, lakini tulia, kwa sababu mimi ndo mhubiri, nikusomee tena. Mwingine anawaza, baba, hicho kitabu Biblia inasema kwa maana kushindana kwetu sisi, wakina nani hao? Wakina mama mengi, kushindana kwao wao. 12. Naomba tazama mstari wa 10, inasema hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uweza wa nguvu zake. Vaeni silaha zote za Mungu mpate kuzipinga hila za shetani. Hila ni ujanja ujanja. Hebu sema ujanja ujanja. Ujanja ujanja. Ukimwona mtu ana ujanja ujanja, anasema kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali juu ya falme na mamlaka, na juu ya wakuu wa giza hili, na juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Mstari wa 13 inatoa maelekezo, inasema kwa sababu hiyo twaeni silaha zote. Hebu sema twaa silaha zote, sio moja, zote. Anasema twaeni silaha zote, anasema zote zote za Mungu, mpate kuweza kuishinda siku ya uovu, na mkiisha kuyatimiza hayo yote kusimama, basi simameni hali mmejifunga kweli viunoni mwenu na kuvaa diria haki kifuani mwenu. Hebu sema amen. Hapa ni maelekezo Mtume Paulo anayasema, anazungumza mambo makubwa sana, anazungumza Bwana, kumbe tunaenenda katika mwili, na tunavyoenenda katika mwili hatufanyi vita vyetu kwa jinsi ya mwili, bali vita vyetu sisi ni katika ulimwengu usioonekana, akiwa na maana ya kwamba ulimwengu usioonekana, yani ulimwengu wa roho. Hebu sema ulimwengu wa roho. Hebu sema ulimwengu wa roho. Na ukianza kuangalia unaona Mungu anakwambia vaeni silaha zote. Silaha zote, kwa mfano, anaposema neno silaha zote kwenye Biblia, wewe unaelewa nini? Natamani sana leo Mama Yohana, ukisikia neno mama nani, nani amekaa nyuma hapo? Mama Priska, ukisikia neno silaha zote, Mungu anamaanisha silaha gani yani? Anamaanisha nini Mama Yohana anaposema vaa silaha zote?
Silaha zote za Mungu.
Silaha gani sasa anapokuambia?
Upanga, shoka,
Upanga, shoka. Upanga, shoka, nyundo,
silaha zote za kupigana katika ulimwengu wa roho.
silaha zote za kupigana katika ulimwengu wa roho. Besa?
Kuishi na neno la Mungu.
Kiaje sasa?
Unapoishi neno la Mungu, kuwa na mamlaka na kutoa neno, kutamka neno.
Amen. Mama Yohana, Mama Priska. Mama Priska nakusubiri. Unaposikia mtu anasema neno la Mungu, hapa anasema vaeni silaha zote za nani jamani? Za Mungu. Kuna maana. Kwa nini anasema mvae silaha zote za Mungu? Kuna andiko linasema neno la Mungu ni nyundo ivunjayo mawe vipande. Sikiliza, hebu sema vipande vipande. Alafu tena inakuja inasema neno la Mungu, imeandikwa neno la Mungu ni upanga ukatao, unakata mbele na nyuma, yani ukifyeka na ukirudisha hivi tena unafanya nini? Unafyeka. Alafu tena neno la Mungu lingine ni nini? Ni nini? Akawaita wanafunzi wake 12 akawapa mamlaka juu ya nini jamani? Juu ya nini jamani? Juu ya nini? Juu ya nini? Hapa tuna nini? Akawaita wanafunzi wake 12. Yesu akawapa mamlaka juu ya pepo, wawafanye nini? Wawachukue wawaweke ndani, wawafanye nini? Mama Yohana, tupe andiko lako moja unalolijua la vita. Andiko moja la vita. Nipe, simama. Andiko lolote la vita. Mama Yohana, changamka. Mama Yohana, una andiko lolote? Lolote? Sema hilo andiko linasemaje? Tumpigie makofi. Hilo ndo nini? Hiyo ndo silaha. Lakini hiyo silaha ni nini? Nyundo. Hebu sema nyundo. Mama Yohana, hapo andiko lolote la vita.
Neno la Mungu ni upanga ukatao kuwili.
Tumpigie makofi. Huo ni nini? Upanga. Monica, tupe andiko.
Imeandikwa, damu ya Yesu inanena mema, nami natia damu ya Yesu kuwa mkali kwako.
Imesha nena mema. Tumpige makofi. Damu inenayo mema. Mwingine vumilia.
Imeandikwa, Mungu sisi ni
Safi, moto ulao. Piga makofi. Mwingine nani? Rose.
Na wakamshinda.
Safi. Nao wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo. Mpige makofi. Sasa hiki ndicho anachokisema sasa Mungu. Anasema hivi, Mama Yohana, ingawa unaenenda katika mwili, vaa silaha zote za nani? Za Mungu. Ina maana upanga beba uwe nao. Ina maana shoka beba uwe nayo. Nyundo ivunjayo mawe vipande vipande na yenyewe ufanye nini? Uwe nayo. Alafu anasema, kwa nini anazungumza hivyo? Ukisoma kwenye kitabu cha Luka sura ya kwanza, tuanzie kitabu cha Luka sura ya 4 mstari wa kwanza, inasema naye Yesu hali amejaa RohoMtakatifu alitoka kutoka Yordani akiongozwa na Roho muda wa siku 40 nyikani, akijaribiwa na Ibilisi. Katika siku hizo zote alikuwa hali kitu, na ilipotimia akamwambia, ikiwa wewe ndiwe mwana wa Mungu. Anasema hivi, ikiwa wewe ndiye mwana wa Mungu, liambie jiwe hili liwe mkate. Yesu akamjibu ya kwamba mtu hatoishi kwa mkate tu. Akampandisha juu, akamwonyesha miliki zote za ulimwengu kwa dakika moja. Ibilisi akamwambia, nitakupa wewe hii enzi yote na fahari yake, na kwa kuwa imo mikononi mwangu, nami humpa yoyote kama nipendavyo. Anazungumza, shetani anazungumza ukweli. Hebu sema ukweli. Unajua anasema ukweli, anasema hivi, mimi humpa yoyote. Anasema na hizi mali ni za kwangu. Kwa nini Yesu hakutaka kujibizana kwamba wewe unasema hizi mali za kwako wakati hizi mali ni za Bwana? Kiuhalisia shetani ndo Mungu wa ulimwengu huu. Sisi tumeelewana? Ndo Mungu wa ulimwengu huu. Kwa nini kuna muda unaomba alafu kuna vitu unaona kama hakuna kitu yani unachokiomba? Kuna muda unaomba usikie hata amani ya kwamba umeomba. Kuna muda unaomba kwa afu unaona kama maombi yamekuwa mazito, kwa sababu shetani ukimwendea kimdomo mdomo, yani ukafika kumwambia kwa mamlaka, ukasema kwa mamlaka ya damu ya Yesu, shetani anakusikiliza, anajua kabisa kwamba kwa mamlaka ya damu ya Yesu, anaelewa kwamba damu ya Yesu inafanya nini, ina mamlaka, anatulia. Ukifika kumwambia ninaamuru kwa jina la Yesu, pigwa kwa damu ya Yesu, Anaweza akakuangalia mara mbili mara mbili mpaka mara tatu, alafu kamwambia shetani, wewe ni mjinga kweli kweli, wewe shetani ni mjinga kweli kweli, na kwa nini umefunga watoto wangu? Kwa nini umechukua ndoa yangu? Kwa nini umesababisha maisha magumu? Kwa nini? Ninaamuru achia. Shetani haachii. Kwa nini? Shetani haogopi maneno yako. Shetani kila unapomfuata shetani, na yeye anaangalia kwenye Biblia, katiba yako. Je, unachokisema kimo? Hebu sema amen. Yaani unachokisema wewe kimo? Yaani wewe, kuna mwingine hata akiwa anaomba hatoi silaha hata hiyo moja. Mbingu zinasema ukiwa unaomba beba silaha zote. Silaha zote unasema nini? Hata kama neno la Mungu lijui vizuri, wewe unasema tu imeandikwa, neno la Mungu ni upanga ukatao kuwili. Pale kwenye ulimwengu wa roho umeshashika upanga. Shetani anakaa mbali, anajua huyu sheria na anajua kinachotakiwa kiwaje, anajua nini maana ya kuomba. Ukifika ukamsemesha hivi hivi na yeye anakuangalia. Hebu waza kwenye kitabu cha Ayubu, kwa nini shetani na Yesu, shetani na Mungu wanaongea? Alafu baadaye Mungu anamuuliza, kuna mtu hapa leo tukimwambia kutana na shetani leo, kutana na shetani leo, tumwambie leo ukutane na shetani. Siku ukishukiwa na mkuu wa anga, mimi nilishawahi watu ambao mmesha, ukikutana na mkuu wa anga wa eneo, yani kwa mfano unapiga ukasema napiga nataka nikutane na mkuu wa anga, uwe na mission, nataka nikutane na mtu fulani, unapiga. Ukipiga mkuu wa anga huwa haji kama jini mahaba. Hebu sema amen. Yaani haji hivi akaja akakutokea ukasema sasa limekuja lijini mahaba linatisha, limekuja baba likanikimbiza. Sio jini mahaba. Akitokea mkuu wa anga ni mnaongea kabisa hivi, anaweza akakwambia unataka nini? Anaweza akasema kwa nini unatusumbua? Kwa nini mpaka uwahudumie? Kwa nini mpaka uwasaidie? Yaani kuna mazungumzo. Na wewe sasa hutakiwi kumwonyeshia huruma ya kusema kwani wewe huna huruma na wanadamu? Hapo umeshindwa. Inabidi wewe umpe, umwambie juu ya maandiko. Akikwambia je, wewe kwani unataka mali, unataka ujenge, wewe nyumba ya nini? Wewe unatakiwa na wewe umpe andiko. Unamwambia Bwana, fedha na dhahabu vyote ni vya Bwana. Unashangaa anarudi nyuma yeye mwenyewe. Akikwambia tena kwa nini unataka ndoa, unamwambia, unampa andiko, unamwambia Bwana, si vyema mtu aishi peke yake. Anarudi nyuma tena, anajua hili jamaa linajua maandiko. Unataka ugonjwa ukuachie, imeandikwa, kwa kupigwa kwake mimi nimepona. Shetani anaondoka mwenyewe kwa sababu anajua unajua sheria. Hebu sema amen. Hebu sema amen. Sasa tuna watu wengi ambao wanacheza na shetani. Hana chochote, anakapanga kamoja, anapita mahali ambapo pana makombola 1000 na kapanga kamoja. Hebu sema amen. Na ndio maana unakuta kila unapoingia kwenye maombi mazito, hali inakuwa duni, maisha yanakuwa mabaya, magonjwa ndo yanazidi, maumivu ndo yanazidi. Nikwambie, sio kwamba Mungu amekuacha wewe, unatakiwa ujue sheria ya kwamba kwa kupigwa kwake mimi nimepona. Unatangaza kwamba mimi nimepona, unachukua tena na nyundo kwenye ulimwengu wa roho, unafuata nini? Unasema nafuata madhabahu leo, zifuate madhabahu zote, zipondwe pondwe kwa damu ya Yesu, zipondwe pondwe kwa jina la Yesu. Nasema zipondwe pondwe kwa jina la Yesu. Hebu sema pondwa. Hebu sema pondwa kwa jina la Yesu. Na ndio maana Mungu akikuita, kubali wito huo huo ulionao. Usije ukasema Mungu, kwa nini umeniita alafu mimi ni mdogo? Nikwambie, siku ya mwisho tutahukumiwa na hii Biblia. Kuna mtu Mungu anakuita, umri wako ni mdogo, anakwambia mwanangu, fanya hiki, mwanangu, pambana pale, mwanangu, pita pale, alafu baadaye unasingizia mimi Mungu ni mdogo, angalia kipato changu, siwezi kufanya. Nikwambie, tutahukumiwa na maandiko haya haya. Na shetani naye anageuka anasema, Mungu angalia, zamani ulimuita Gideoni akiwa mdogo, akiwa anaficha ngano, alikubali. Angalia mtumishi wako, natamani kanisa hili lizae watu wenye imani ambao wanamwamini Mungu na Mungu anawaamini wao. Hebu sema amen. Yaani kiasi kwamba Steve, Mungu unamwamini Mungu? Unamwamini Mungu uliopo hapa? Hebu sema amen. Unamwamini Mungu? Kila mtu anamwamini Mungu. Ifikie kiwango sio tu cha kumwamini Mungu, na Mungu akuamini wewe. Yaani kwamba Mungu aseme hivi, naamua nipitishe milioni 40 kwa Mama Besa na hata chikichia.
Aseme hivi, napitisha milioni 60 kwa Steve na hautachikichia. Yaani mnafikia baadaye mnafunga ubia kati yako wewe na Bwana. Wewe unamwamini Bwana na Mungu anakuamini wewe. Anapitisha pesa kwako na sijui umenielewa. Anapitisha afya kwako inaenda na kwa wengine. Anapitisha chakula kwako na wapa na wengine. Na nikwambie, Mungu akiamua kukufanya kuwa daraja la kupitishia, nikwambie bomba linalopitisha maji huwa halikosi unyevunyevu. Wewe kubali tu kutumika mbele za Bwana. Mungu atapitisha maji kupitia mikono yako, na mikono yako itajaa maji ya baraka, na mikono yako itajaa mafanikio, na mikono yako itajaa amani, na mikono yako itajaa fedha, na mikono yako itainuliwa, na mikono yako itapakata. Kama unaombea, ombea watu bila kuchoka. Kama unafungua watu, fungua watu bila kuchoka. Kama unapamba kanisani, pamba bila kuchoka, ili Bwana akuamini na wewe umwamini Bwana. Na amuru Mungu akuamini kwa jina la YesuKristo. Baraka ya fedha ipitie kwako kwa damu ya YesuKristo. Baraka ya mema ipitie kwako kwa jina la Yesu. Hebu sema amen. Hebu sema amen. Sijui umenielewa. Mimi nataka kiwango ambacho Mungu aniamini apitishie kwangu ili watoto yatima wale. Mungu aniamini kupitia kwangu ili wasio na makazi wapate makazi. Mungu aniamini kiasi kwamba mimi ni mzee, anipe afya ili niwaambukize wasio na afya. Mungu akikuamini kiasi hicho anakubariki. Mimi nataka mtu hapa, imani yako ikue mwanangu, mpaka kiasi cha kuaminiwa na Bwana kwa jina la Yesu. Hebu sema amen. Hivi kwa nini Mungu anaenda anamwambia umemuona mtumishi wangu Ayubu? Kwa sababu Mungu alijua nimepitisha kitu kwake pale, kitafika pale. Nikwambie mwanangu, hebu sema amen. Kuna muda ukisikia hata msukumo, kuna wamama mko hapa, kuna muda hamjibiwi maombi yenu kwa sababu Mungu ameweka msukumo ndani yenu wa kutembelea wagonjwa mahospitalini. Mungu amekupa afya na miguu na kila kitu na kinywa cha kuwafanya waliochoka wasimame tena. Mungu aweza akakupa kinywa, aweza akakupa afya, akakupa miguu yote, akakupa kila kitu, akakupa amani, akakupa nyumba, ingawa sio ghorofa, ila una amani, haulipi kodi. Sio kwamba Mungu anafurahia uendelee kukaa. Mungu amekuamini uendelee kuishi ili wafanye wengine waliokwama wainuke, kwa kuwatia moyo, kumwambia inuka tena, kwa kuambia simama tena, kwa kuambia tembeeni tena, kwa kuambia Mungu mimi nawaombea. Unawachukua unawapeleka mbele za Bwana. Kuna majira Mungu alete uamsho juu ya wamama, wafunge hata safari, waseme tunaenda Mndika kwa ajili ya kuombea watu. Nikwambia hapo umetimiza kusudi la Bwana, na Bwana atakuamini kwenye mambo makubwa, na Bwana atakuinua kwenye viwango vikubwa. Pokea hiyo neema kwa jina la Yesu. Pokea neema hiyo kwa jina la Yesu. Pokea neema hiyo kwa jina la Yesu. Nasikia msukumo ndani mwangu nasema nitainua hawa wamama, alafu nitainua wengine watakaowafanya waende. Nikwambie, Mungu akitaka kitu kilichopo ndani yako kiende, anamuinua na mwingine. Hebu sema amen. Kila mtu awe tayari kwa ajili ya kutumika. Hebu sema amen. Anaweza akawa ni mama fulani anasikia msukumo wake, lakini hauna fedha, kwa sababu huwezi ukaenda Mbika kwa mguu. Unafika lini? Unafika lini? Ukifika umechoka. Ukianza kuomba Mungu anatia msukumo ndani. Utasikia tu mtu mmoja wa Mungu anasema, unasikia kwamba Bwana mnataka kwenda Mbika kuwatembelea wagonjwa. Ndio, unasikia msukumo moyoni, kuna mtu anasukumwa na Mungu, anaambia haya wapatie nauli. Ndivyo ambavyo inavyokuwa inaenda. Biblia inasema wataendaje wasipopelekwa? Ila kila mtu akae kwenye nafasi yake. Mwingine msukumo wa kuomba, kusukuma gurudumu liende, yani akiwa anaomba hivi rama kapa shanda kapa inda raba kapa shende kepa. Sasa kwa mfano ukiwa kiongozi wa ministry, nikwambie, achana na mambo ya kuombea maisha yako muda mrefu, wekeza muda mwingi kuombea watu. Hebu sema amen. Hivi umeshawahi kuwaza mimi napataga muda wa kujiombea kweli? Ukitaka ugundue nina mambo mengi, hebu Jumapili nifate. Umeshawahi kuona nikifuatwa Jumapili? Huyu namkumbuka, huyu namkumbuka, huyu hitaji lake namkumbuka, huyu mgeni wa juzi juzi namkumbuka, yule namkumbuka. Salamu za hapo tu ukinisogelea utasikia tu, baba utukufu, lile jambo langu linaendeleaje? Anapewa maelekezo. Baba utukufu, mimi nimeota ndoto, anapewa maelekezo. Baba mimi ninasumbuliwa nyumbani, nitakutembelea usiku. Umeshawahi kuwaza, je, mimi nani? Au napata saa moja la kujiombea mwenyewe? Mungu baadaye nikiwa naombea watu, Mungu haniangalii mimi kama mimi, anaangalia anasema ni utunze wa uhai wa mchungaji.
Nisababishe amani iendelee kuwepo ili azidi kuwahudumia watu. Mungu akikupa dhamana, hudumia watu kutokea ndani ya moyo wako, wasaidie watu, wapende watu, wasaidie watu. Huo ndio utumishi na huo ndio ukweli wa Mungu. Hebu sema amen. Huo ndio utumishi. Ukiona upatane na watu una changamoto yako, lakini ninachotaka kuambie, utumishi wa Mungu kwanza kusamehe. Samehe yani. Semwa vibaya unavyosema, lakini uwe na moyo wa kufanya nini? Kusamehe. Mimi, hebu sema amen. Nimchukue RohoMtakatifu nimweke hapa. Hebu sema amen. Nitamrejea baadaye. Mimi nichukue sasa hapo sina RohoMtakatifu. Hebu sema sina RohoMtakatifu. Nichukue maumivu ya Yesu ya kuangikwa msalabani, kupigiliwa msalabani. Leo mimi ndo ningekuwa Yesu kule mbinguni. Sema hapo, kumbuka RohoMtakatifu nimeweka pale. Hebu sema amen. Kwa sababu RohoMtakatifu ndiye anayekufanya moyo unafanya nini? Ningeshuka leo leo. Nyesi mnaisubiria siku ya mwisho ambayo haionekani. Ningeshuka leo kwa sababu haiwezekani mimi nipigwe viboko, nitemee mate, nibebe msalaba, nifanye mambo yote, nipigwe, nizalilike, nivuliwe nguo, alafu nikakae mbinguni miaka ya kutosha yani na kusubiria wewe tu. Sishuki. Huna RohoMtakatifu hushuki. Wewe hebu sema hushuki, huna RohoMtakatifu. Watu wamesikia Injili. Nikwambie kiuhalisia hakuna mtu ambaye hajawahi kusikia Injili. Muongo. Wahubiri wapo, wanatembea na vispika, wanaongea vitu, yani hata mle mnadani mle. Hujawahi kuona kuna mtu anatembea na spika, anasema neno hilo tu, tubuni. Lile neno ukilisikia linakuchoma pale pale. Alafu unakuta anaendelea, tubuni, ufalme wa Mungu unakaribia. Hapo mimi Yesu sasa, hebu ona Yesu amemaliza vyote, amewekwa msalabani, alafu anasema wasamehe kwa sababu hawajui walitendalo. Ni upendo wa namna gani? Tumpigie Yesu makofi. Ni upendo wa namna gani huu? Upendo wa namna gani? Huo ndio upendo tunaotakiwa kuwa nao. Na hata ukimwambia shetani ng'oka, anang'oka, kwa sababu kabla hujamwambia ng'oka, yeye mwenyewe anakuangalia. Je, unayo mamlaka ya kumwambia ng'oka? Mfano, kuna watu mko hapo, ukiwa unaomba ni kama unacheza, mama mama mama, yaani usikii chochote, macho umeachia wazi, na huko nyumbani mwenyewe mama mama, hata jasho utoki. Upo tu mama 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 mama, na Mungu mpaka anajiuliza, hii ndio nena kwa lugha yenyewe kabisa, ni RohoMtakatifu huyo au tu ni mazoea? Mama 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 mama. Mbingu zikichungulia hivi zinajiuliza, huyu anayesema mama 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 ni mtoto wa mama fulani anajifunza kuongea. Kumbe mtu ndo anaomba hapa, mama mama. Maombi hasikii uzito wowote kwa sababu ndani yake hakuna neno la Mungu. Na ukiwa unaomba usikii uzito wowote, haina maana kwamba shetani amekimbia, anakuangalia anasema subiria tukumalize tuanze. Akamwambia subiria tumalize mwanangu, anza, subiria tu. Na ana maandiko, ukimuuliza shetani kwa nini umguse? Biblia inasema usimguse masihi wa Bwana. Sikiliza. Kuna watu hapa, kuna mtu wa Mkondogo hapa? Ah, Hamisi mmoja. Hamna mtu Mkondogo hapa. Nikasema jambo afu na ufunge kinywa. Hebu sema amen. Wewe bila kukuapisha sikuamini. Nyosha mkono juu. Nyosha, nyosha, nyosha mkono juu, nyosha mkono juu. Nyosha mkono juu. Hebu sema Bwana Yesu. Neno nitakalosikia hapa ni kujifunza tu peke yake. Sitalisambaza. Hebu sema amen. Wewe. Ili sasa ukimaliza ukakutane na ukikeuka ukakutane na Bwana. Kuna dada mmoja alikuja hapa, anatokea Mkondogo. Umemwona ukimwekea mkono, mimi ni baba, mimi najua. Nilienda siku moja na kina Steve, fika pale kina Jeremia. Jeremia akafika pale, Jeremia unajua Jeremia kwenye mapepo Mungu amembariki kweli kweli. Hebu sema amen. Kama Jeremia angekuwa ni mganga wa kienyeji, angekuwa ni hatari sana. Angekuwa anabeba misukule kumi kumi kwa siku hiyo. Akianza kupiga, akafika pale Jeremia, tuko pale tumefika, wakamwona yule dada. Yule dada amekaa kanisani na ni nyumbani, anapanda juu.
Mnaweza mlikuwa mnamuona hapa. Alikuwa anakuja kuna muda. Yule dada sio kwamba ameweuka. Anasema neno la Mungu. Si unaelewa? Anasema hivi, ukikaa naye anakwambia mimi namtaka Yesu. Kabisa yeye, namtaka Yesu. Nataka niende naye mbinguni. Sasa ukianza kumsikiliza mambo yake, namtaka Yesu, leo amekuja ameniambia twende, ndio nikaanza kumfuata kwenda naye Yesu. Biblia inasema hivi, aonywae mara nyingi akishupaza shingo yake itavunjika na atakosa nini? Jamani, atakosa nini? Dawa. Kwa nini analisema neno la Mungu? Na nataka ujifunze, alafu lile neno la Mungu mbona kama analiongea yeye, kwa nini alileti mabadiliko? Alishawahi kulisikia neno la Mungu, na ndio maana wakati anabadilika akajikuta anabadilika kwa mwenendo wa neno la Mungu. Mfano uwe hapa, Loda yule pale. Loda tumwambie hivi, Loda, usiolewe na mwanaume anayekunywa pombe. Alafu neno la mtumishi wa Mungu akalichukua lile neno Loda, akapima, akafanya, akaona umri unakimbia na kuna mlevi mmoja anajilengesha lengesha, ana mali, ana kila kitu, ana maisha mazuri, ana hela. Unajua hela ni kitu cha hela, sabuni ya roho wanasemaga. Ana hela, ana nyumba sio ya kupanga, hasumbuliwi madeni, hasumbuliwi na matatizo. Akiangalia vile anaona wow, wonderful, na anawaza kwani baba mimi nikiolewa na huyu, hata nikiolewa na mtu wa Mungu, alafu mtu wa Mungu, kwani baba anapata manufaa gani? Kiuhalisia sipati manufaa yoyote. Hebu sema amen. Nitapata tu manufaa ya kukuona wewe unastawi, hiyo ndio furaha yangu. Sasa mfano Loda akasema sasa baba, mimi naamua kwenda kuolewa na huyo mlevi. Kuna mambo kadhaa yataenda kutokea. Huwa haitokei ndani ya siku hiyo, siku moja. Hapo sasa linatumia lile andiko, shetani naye, shetani ni mshtaki wa ndugu ambao ndo anatoka na Biblia anaenda kumwambia Mungu, ni kweli si vyema mtu huyu aishi peke yake, nimekubali, ila Biblia inasema aonywaye mara nyingi, aonywaye mara mara nyingi. Je, Mungu kwa hili je, unaniruhusu niingie? Kwa kutumia andiko, shetani anapata access ya kufanya nini? Kuingia. Mfano, Steve, Mungu amuite amwambie, we mchungaji, mimi nije nimwambie Steve mchungaji wewe. Steve aseme baba naye mimi mchungaji wa wapi? Aonywae mara nyingi. Utakuja ushangae Steve anaanza safari yake, anaamini mimi ni mwimbaji, mimi ni mwimbaji, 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 studio, mwimbaji, mwimbaji, studio, studio, mwimbaji. Utakuja ushangae ana changamoto kubwa moja, inakuwa kama mwiba. Umeelewa? Inakuwa kama nini? Mwiba. Shetani anakuwa ametumia kwamba bwana Steve ameambiwa mara nyingi na ameonywa mara nyingi, amekataa wito wako. Je, nifanyaje? Ndo anashambuliwa. Kwa nini huyu analisema neno la Mungu? Kuna mlango tu aliufungua. Sisi tunaelewana? Kwa nini kuna watumishi wa Mungu wanafia kwa mganga? Kuna mwingine anawaza hivi, mimi baba alishasema akienda mtu kwa mganga ataenda mtu kwa mganga atafia. Mbona mimi nilienda baba na nimetoka mzima? Tulia. Saa yaja utafia kwa mganga. Sisi unanielewa? Nimetumia hekima nzuri, lakini nataka usiichukulie kwa nia mbaya. Hebu sema amen. Nimefundisha hivyo ili ujifunze, lakini usiitumie kwa nia mbaya. Kwa nini sasa aonywaye mara nyingi? Shetani anatumia maandiko, anasema Bwana hiki. Na ndio maana hata kama ukiwa na shida na mtoto, unataka mtoto, Mungu akupe mtoto, sheria ni moja tu, usiyumbishwe na mtu yoyote kanisani. Usihame kanisani kwa sababu umesemwa. Hebu sema amen. Una shida na mtoto, chukua andiko lako kama Ana, Na Ana na Penina walikuwa ni mtu mke mwenza na mke mwenza mwenzake. Mwenzake akawa anakaa kwenye nyumba ya Mungu, anaomba, akamwambia Mungu, rabakapasundo, naomba unipe mtoto. Baadaye akaona maombi yote nimeomba, ila Mungu hujanijibu. Mimi naamua nitumie sheria ya kwamba ukinipa mtoto wa kwanza namtoa madhabahuni. Anaweka nini? Nadhiri. Kuna maombi ukiona una shida na mtoto, kanisa hili liwe ndo nyumbani kwako. Mimi nimewaona watu humu kanisani walikuwa hawana watoto, wametumika miaka ya kutosha. Kila mwaka ukimhubiria, unahubiri mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, mwaka wa tatu, miezi minne, mtu hapati mtoto. Anakaa muda wa kutosha, unashangaa anapata mtoto. Hujawahi kuona? Kuna watu walikuwa wanatoka Ludoke, anakuja na pikipiki kutoka Ludoke kuja hapa ni 8,000 kila siku ibada. Alihudhuria ibada miezi 6. Miezi mingapi? Akosi ibadani, anakuja na analoandika, anamwambia mwanangu, tembea na Penina. Yaani jamani, ahadi zote zipo humu. Amen. Zipo humu. Nakwambia zipo humu. Na jambo lingine, tafuta kuwa na amani na watu wote. Angalia mtumishi wa Mungu Eli anaenda. Anapofika anamkuta yule mama amekaa madhabahuni anaomba. Anasema, baba nipe mtoto. Raba baba, nimemimina roho yangu, kuchekwa imetosha, mateso haya mpaka lini Mungu? Nimemimina roho yangu, mwanangu Bwana, ninamtoa kwenye madhabahu yako ili akutumikie. Baba, baba niko tayari. Anavyosema vile mtumishi wa Mungu anakuja. Anavyokuja mtumishi wa Mungu anamwambia, ewe mwanamke mlevi. Jambo la kwanza, Eli mimi na imani alikuwa ameshajaziwa maneno mabaya. Uongo kweli? Ndio maana akamuita ewe mlevi. Baadaye akasema, hakuanza kusema hivi, mchungaji na kuheshimu, ngoja nifunge kibwebwe. Akashuka chini akasema, hapana, usisanyie mtumishi wako ni mlevi, nimemimina roho yangu mbele za Bwana. Baadaye yule hata kama ana makosa, hata kama alishamuuzi, baadaye akasema basi upokee sawasawa na haja ya moyo wako. Pambana sana, usigombane na mtu anayekuongoza kiroho. Kuna mahali ukiona hapaendi sawa, jifiche mahali, tulia mahali, ili lile neno analolitoa lije kwako, kwa sababu Mungu ndiye amemkusudia aje hapo. Amekuja hapo akiwa na mikono miwili kama mwanadamu, amekuja mahali hapo akiwa na mdomo mmoja kama mwanadamu, amekuja hapo akiwa mfupi kama mwanadamu, amekuja hapo analala usiku kama mwanadamu. Ila Mungu anasema kinywa chake nimekiweka manukato, kinywa chake nimekiweka uzima, kinywa chake nimeweka mambo makubwa, kinywa chake akikubariki unabarikiwa. Wewe unachotakiwa unatafuta position mahali, unakaa mahali, unachota baraka zako, Mungu anakubariki, unaenda kwenye nchi ya ahadi. Nenda mwanangu kwenye nchi ya ahadi kwa jina la Yesu. Haleluya, haleluya. Mwambie mwenzio, patana na watu wote. Tafuta amani. Unatafuta amani, unasema Bwana, amani yangu mimi, amani yangu mimi. Ni kweli unaweza ukawa ukapita mahali mpaka watu wote hawakuelewi, mpaka anayekuongoza yeye mwenyewe hakuelewi, lakini wewe baki na Mungu. Ukimwambia Mungu umemtumia kama kinywa, mimi naomba Baba, shusha maarifa juu yake, shusha hekima juu yake, mtumie bila aniponye, msaidie bila aniponye. Baba, namuombea. Unapofanya kumwombea, unatengeneza daraja lako lisiwe na mawaa. Ina maana Mungu anakutembelea pasipo mchungaji. Ina maana Mungu anakutembelea pasipo watu kuona. Mchungaji anaweza akajua madhaifu yako, ila mchungaji anaweza akaona matatizo yako akakuhukumu sawasawa na matatizo yako, ila yupo Mungu ambaye hatumii muda mwingine wachungaji, anakutokea kwa muujiza wake private. Mungu akutokee mwanangu, Mungu akutokee kwa jina la Yesu, Mungu akutokee kwa damu ya Yesu, Mungu akutokee mwanangu kwa jina la Yesu. Asikutokee mtu ambaye atakufananisha muujiza wako na tabia yako. Atokee Mungu anayechunguza mioyo, atokee Mungu anayeona sirini, akuponye Mungu ambaye akili zake zichunguzike. Mwanangu, pona ugonjwa ulio nao, pona presha ulio nayo, pona kwa jina la Yesu. Kansa iondoke, balaa iondoke, mateso yaondoke, nasema yaondoke. Ninapoongea natuma moto mpaka kwenye kiti ulichokaa, natuma moto ufahamu wako. Ninapoongea nateka akili yako, na iamuru akili yako Sikia sauti kutoka mbinguni, na iamuru akili yako isikie sauti kutoka mbinguni. Kuna mtu unasikia shoti zinatembea, na RohoMtakatifu anakugusa. Nasema mwanangu, pata mtoto. Nasema mwanangu, pata fedha. Nasema mwanangu, umehukumiwa kufanikiwa. Mungu akiwa amekamata kinywa changu, Mungu akiwa ameshika kinywa changu, ananiambia wahukumu wanangu sawasawa na vile ninavyotaka. Imashetekeba, yawezekana una makosa mengi, ila Mungu aangalie hayo. Mungu akuponye kwa jina la Yesu. Mungu akuponye kwa jina la Yesu. Mungu akuponye kwa jina la Yesu. Una tabia ambayo wanadamu wakikuangalia wanakuhukumu, ila yupo Bwana anayeona mpaka sirini. Nasema Bwana akutokee, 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 nasema Bwana akutokee kwa jina la Yesu. Shandarabakaparababa. Mwanangu, Mungu ainue kipawa kilichopo ndani yako, na kila adui anayeshindana wewe apigwe adondoke, wewe uende kwa jina la Yesu. Na maneno haya halitapotea hata moja. Nasikia mbinguni, nasikia sauti inaniambia umefikisha vile vile nilivyokuwa nataka. Hebu sema amen. Piga Yesu makofi makubwa. Ongeza tena makofi makubwa mbele za Bwana. Nasikia sauti inaniambia umefikisha vile vile nilivyokuwa nataka. Nikwambie.